Primary. So hiyo ndio nilikuwa nakaa.
Mhm.
Akaanza kuniambia nitoke kwa nyumba yake. So ile pesa nilikuwa nayo nimesave, nikatafuta nyumba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikahama.
Mhm.
Kuhama, ile nyumba nilipata nikakaa like 6 months.
Mhm.
Kukaa hiyo ploti ikachomeka usiku.
Wa.
Kuna siku ikachomeka usiku.
Mhm. Mhm.
Ilikuwa saa 7 usiku, mimi nilikuwa Sunday nimetoka kanisa. Sasa sababu ya ile uchovu, nimetoka kanisa jioni, nikakuja na mtoto wangu tukakula tukalala.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kulala ploti ilichomeka usiku
Mhm.
tukiwa ndani. Mimi sikusikia hata kelele hata nini.
Mhm.
Sasa kuna mama rafiki yangu alikuwa anauza githeri, alikuwa na stock kwa hiyo ploti.
Mhm.
Alikuwa anaweka vitu zake, jiko, sufuria, lakini yeye anaishi Gikomba.
Mhm.
Mtu wa kazi ndiye analalisha hiyo store.
Mhm.
So hiyo siku kuka happen kwa mtu wa kazi, kijana wa kazi hakulala, hakuwa.
Mhm.
So ule mama ndiye alibidi alale huko kwa store, aangalie vitu zake akiwa na watoto wake, sababu hiyo siku ndiye alikuwa ameingiza maragwe gunia kama 10, makaa gunia kama 10, angeziachilia.
Vitu zake wake. Mhm. Mhm.
Sasa mlango yake ilikuwa hii ya store na hii yangu ndio hii ya nyumba.
Mhm.
Sasa watu wanapiga nduru, ploti imejaa moto, yeye ameamka akashindwa kwani Waithera yuko wapi? Sijaona akitoka.
Mhm.
Akakuja kwangu akabisha mlango. Waithera, Waithera, Waithera.
Mhm.
Nikashtuka kwa usingizi.
Mhm.
Nikashindwa ni kuota naota, nikaamka, nikasikia ni Wagasheri. Vile niliitika akasikia nimeitika, akakimbia kusave vitu za akitoa nje.
Mhm. Kusa vitu zake.
Nikashindwa kwa nini Wagasheri ameniita na nguvu hivyo. Nikasema labda kuna kitu mbaya imemhappenia, acha nifungue mlango.
Mhm.
Nione.
Mhm.
Kufungua mlango, moto imeingia kwangu ndani, iliingia kwangu ndani inawaka na juu kwa ceiling.
Ni moto. Mhm.
So mimi nilikimbilia mtoto wangu kwa kitanda na simu, nikatoka nje mbio.
Mhm. Mhm. Wai.
Kutoka nje mbio, ikakuwa moto imejaa kwa ploti.
Mhm. Mhm.
Kabla ijaa kwa ploti kabisa, mimi nikaacha mtoto wangu nje, nikasema acha nikaangalie kama nitasave kitu yote.
Mhm.
Nikaingia kwa ploti, nikavuruta nguo kidogo nikiwa kwa mlango, nikatoka nazo.
Mhm.
Nikatoka mpaka mguu tupu, sikuwa na viatu.
Mhm.
Nikatoka, nikasimama nje, ploti ikachomeka yote kabisa, kabaki hivyo vile niko na mtoto wangu.
Mhm.
Hata the following day vile kulikucha ndio nilienda kwa duka fulani, nilikuwa nachukua vitu, nikakopa slippers pair mbili zangu na za mtoto wangu.
Mhm. Mhm.
Nikavaa slippers. Sasa vile kulikucha nikasema aje, hebu niende niangalie kama kuna kitu yangu inaweza kuwa imebaki, imeokolewa.
Mhm. Imeokolewa, inaweza kuokoa. Mhm.
Nikaenda, kuna ile nini ya Waislamu hutumia sana ya kubonda pilipili ya mawe inaitwa kinu.
Ehe. Mhm.
Sasa mimi nikasema kinu yangu labda iko tu hapo sababu ni ya mawe haiwezi chomeka.
Mhm.
Sasa nikaenda kuangalia nikapata hakuna ilichomeka, lakini naona kuna kitu imeangukiwa na ukuta imefunikwa.
Ukuta. Mhm.
Sijui ni nini.
Mhm.
So ile ukuta mimi nikasema hebu niangalie ni nini ukuta imelalia. Kuinua hivi ukuta kidogo, sababu ilikuwa ni ploti ya matope. Kuinua nikapata ni sufuria yangu.
Mhm.
Vile iko juu ya jiko, nilikuwa nimefunika on Saturday jioni na vikombe ndani.
Mhm. Mhm.
Hapo niliona maajabu ya Mungu.
Eh, hiyo ni Mungu.
Ploti imechomeka ikaisha yote ikabaki kiwanja, lakini Mungu aliangusha ukuta ikafunika vitu zangu akaniokolea.
Vitu zako zingine. Mhm.
So hata kama sina kitu
Mhm.
nitaendelea na kazi. Mimi nikaendelea na kazi, nikarudi tena kwa mamangu.
Mhm.
Sasa sababu nimechomekewa, nikarudi huko, nikakaa tena.
Mhm.
Kukaa tena akaona huyu mashida zimezidi. Mamangu ni ule mtu hapendi mtu ako na shida. Hapendi, anaonanga ukiwa mzigo kwake.
Mhm.
Tena akaanza kuniambia toka, toka.
Mhm.
Nikahangaika, nikaenda kwa huyo mama rafiki yangu huyo wa githeri, tukaanza kukaa naye.
Mhm.
Kukaa naye tena ni kama tena wakakaa na fitina na sistake.
Mhm. Mhm.
Sijui ni shida ilikuwa nini. Tena akaanza kunifanya madharau, akaniambia nitoke.
Mhm. Mhm.
Nikatoka, nikazunguka, nikazunguka. Kuna siku sasa nilipata nyumba tena, sasa ya pili.
Mhm.
Nikapata nyumba, nikailipa 2500.
Mhm. Mhm.
Nikalipa, nililipa 1 month peke yake.
Mhm.
Mwezi wa pili ikataka tena kufungwa. Sasa nikashindwa hizi mashida nazo zimezidi.
Mhm.
Kuna kitu inanifuata tu ya shida.
Mhm.
Nikaenda kule mama rafiki yangu wa Saika, yule alikuwa jirani yangu Mkamba.
Mhm. Mhm.
Nikamuelezea, akaniambia sasa kenye utafanya mama Elvis, sababu tulikuwa tunaenda naye kanisa moja. Sasa vile tulitoka kanisa ndio nilimuelezea.
Mhm. Mhm.
Akaniambia wewe utalala kwangu.
Mhm.
Ukilala kwangu, kesho nitakuachia kazi yangu niangalilie, line yangu imeblock, nitaenda kwa Safaricom, nifungulie line yangu, nitakupatia pesa uende ulipe nyumba.
Mhm. Mhm. Nyumba.
Akanipatia 2500.
Akaenda akakuja akanipatia 2500, nikaenda nikalipa nyumba.
Mhm.
Kulipa nyumba tena hiyo mwezi nikaendelea na kazi tena ikanishinda kulipa kabisa.
Wakati huu sasa hujatuambia ni kazi gani unafanya?
Sasa na nilikuwa nauza uji.
Okay. Mhm.
Nilikuwa nauza uji.
Mhm.
Sasa ikafungwa.
Mm.
Nikaenda nikaambiaje mamangu, ilikuwa ni usiku sasa nimemaliza kazi, naenda kwa nyumba.
Mm.
Nikaenda nikapata nyumba imewekwa kufuli ingine.
Mhm. Mm.
Sasa nikashindwa nitalala wapi ni usiku. Nikaenda kwa mamangu, nikaambia mama, mimi nimeenda nikapata nyumba imefungwa.
Mhm. Mhm.
Sasa sababu najua hutakubali nilale huko ama kwa ile nyumba, mi nataka tu mtoto wangu tu alale hata kwa kiti, nisihangaike na mtoto usiku.
Mm. Mhm.
Hata kama utakubali alale pale kwa kiti, mi ndaenda kutafuta mahali nitalala, hata kama ni kwa kibanda nitalala, nitakuwa sawa, lakini mtoto asiumie.
Sure. Mhm. Mhm. Alale vizuri. Mhm.
Mamangu hakungoja hata nimmalizie, akaniambia we kwenda, unapenda kusumbua watu sana na mashida zako,
Mm. Mhm.
hakuna mahali unaenda kulala, we toka na mtoto wako.
Mm.
Hata hakunisikiliza.
Mhm. Mhm.
Mi nikatoka nikazunguka nikazunguka usiku nikazunguka mpaka saa 6 ya usiku.
Mhm. Kuna Mungu mbinguni na kuna Mungu hutenda. Kuna Mungu. Mhm.
Nikazunguka mpaka saa 6 usiku, nikakumbuka kuna mayanko
Mhm. Mhm.
ako Shauri Moyo.
Mhm.
Sasa saa hiyo ni saa 6 ya usiku.
Mhm. Mhm.
Nikaenda kuna hiyo bridge ya katikati ya Gikomba na kuteremka Shauri Moyo, na ni mbaya sana.
Mm. Mm. Mm.
Nikaenda nikabeba mtoto wangu kwa mgongo, nikaenda mpaka Shauri Moyo, nikapita kwa hiyo bridge, lakini sikuona ubaya yoyote.
Mm.
Mungu alinilinda.
Mm. Mm. Thank you, Jesus.
Nikafika nikapata ploti imefungwa, nikagongia mayako kwa dirisha, akauliza ni nani, nikamwambia ni mimi.
Mm. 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 Mhm. Mhm.
By then bibi yake alikuwa amenini, ameenda amegombana.
Mhm.
Kaanza nani, nikamwambia ni mimi Waithera.
Mm.
Kaanza Waithera eh.
Mhm.
Akanifungulia akaniambia shida ni nini?
Mhm.
Nikamwambia mi nimekuja niko na mtoto, mama amekataa nilale na nyumba yangu imefungwa.
Mm.
Akaniambia haina shida Waithera, usihangaike nikiwa hapa.
Mm.
Akanifungulia akaniambia we lala hapa chini, mtoto acha alale kwa kiti.
Mhm. Mm.
Nikalala, lakini sasa si unajua mayanko ni mwanaume, ako na nyumba zake za extensions ziko hapo nje.
Mhm. Mm.
Nikalala siku mbili, mi nikaona sita kaa kwa mayanko, nikarudi kwa ule mama rafiki yangu huyo Mkamba, nikamwelezea, akaniambia sasa sababu sitaweza kulipia nyumba tena, we tu kaa hapa kwangu kabla ujue vile utafanya.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Sasa siwezi fanya ile kazi yangu nikiwa huku sababu ni mbali.
Mm.
Nikakaa kwake, akanipatia pesa, nikaanza kazi ya kuuza githeri.
Mm. Mm.
Githeri ikakataa kabisa, inabaki inaharibika yote.
Mhm.
Sasa nikashindwa nitafanyaje. My sister ule ananifuata yuko nyuma yangu anaitwa Amboi, akanipigia simu.
Mm.
Kuna site alikuwa amepata kwa mjengo, amepatiwa contract ya kupika chakula.
Mm. Mm. Mhm.
Akanipigia simu akaniambia Waithera kuja, kuna site nimepata, tufanye nawe nitakuwa nakupatia tu kama ni 300 ama 400 kwa siku, wacha kukaa huko.
Mm. Na wewe. Kwa siku. Mm. Mhm.
Nikafurahi nikajua sasa nimesaidika. Hata nikipata hii nini 400, 100 nitatumia fare kwenda kwa mama kabla nitafute nyumba.
Mm. Mm. Mm.
Nikaenda nikafanya my sister kazi, alinilipa siku ya kwanza na siku ya pili.
Mm.
Siku ya tatu akaniambia hatanilipa, atakuwa ananilipa na wiki kulingana na vile pia analipwa na wiki vile watu wa mjengo wanalipwa.
Mhm. Mm.
Nikamwambia ni sawa.
Mm.
Sasa mimi utakuwa unanipatia tu fare.
Mm.
Hiyo pesa ingine utakuwa unanipatia weekly Saturday ukilipwa.
Mm.
Sasa tukafanya Saturday ya kwanza hakunilipa, akalipwa hakunilipa, akaniambia sijui hakuna pesa, pesa haijatosha, pesa haiwezi lipa hata vitu za wenyewe zile amechukua kwa duka, hakunilipa.
Mm. Mhm.
Mi nikavumilia tu sababu sina la kufanya.
Mm.
Wiki ya pili tena hakunilipa, ananipatia tu ile 100 ya fare, hanilipi ya tatu.
Mm. Mhm.
Ai, mi nikaona sasa hii kazi
Inakuwa nini ngumu.
sitaweza. Ule mama naye nikiwa nakaa kwake, kumbe wanasumbuana na mzee wake. Unaona sasa mzee wake naye akaenda nyumbani.
Mm.
Kwenda nyumbani mimi nikiwa kwa my sister na nafanya kazi usiku kwanza tulikuwa tunaenda kwa my sister nakaa kidogo, tunapanda gari narudi, naenda kwa ule mama.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Nikiwa kwa sistangu nimekaa ndio nataka kutoka niende kwa stage. Ule mama akanipigia simu akaniambia, "Mama Elvis, sasa poa. Uko wapi?" Nikamwambia niko kwa sistangu, hata ndio nataka kutoka.
Mm.
Ilikuwa saa 3:30 ya usiku, saa 4.
Mhm. Mm.
Akaniambia hata usishinde ukikuja, si utafute tu mahali unaweza lala huko. Nikamuuliza kwa nini?
Mhm.
Akaniambia Babake Vesi amekuja, ametoka nyumbani na amekuja na kazini yake kutoka nyumbani.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia kai, sasa nitafanya nini? Nikamwambia ni sawa. Sistangu akaniuliza ni nini ime happen.
Mhm.
Nikamwambia Mama Kevesi ameniambia nitafute mahali nitalala huku, bwanake amekuja na kazini yake kutoka nyumba, so hakuna mahali naweza lala.
Mm. Mhm.
Nikachanganyikiwa, nikashindwa ni aje, tukapigia yule my uncle simu.
Mm.
Kampigia simu akaniambia, "Waithera, kwa nini unahangaika? Mimi sikukufukuza. Kuja ukae huku kwa kabla ujipange."
Mhm. Kwangu. Mhm.
Nikamwambia ndio kunifukuza, lakini singeweza kukaa na wewe, nilikuwa naona ni kama nakupatia nini stress. Lakini sasa sina otherwise, nikarudi tu huko. Nikakaa kwa uncle yangu, nikakaa one week, nyumba moja ikahamwa.
Kwa sasa kwa anko. Mhm.
Alafu alikuwa kwa process ya kwenda Qatar. Process ikaisha, akakuwa anaenda Qatar. Akaniambia je, sasa Waithera, sababu kuna step brother.
Mhm.
Huyu uncle yangu alikuwa amekuja wa Nyeri, wanaishi naye.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akaniambia sasa Waithera, wewe ingia kwa hiyo nyumba imehamwa ya mabati, mimi nibaki kwa hii sababu hatuwezi kaa na wewe, mimi ni mwanaume, jirani wataona vibaya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikamwambia ni sawa, haina shida.
Mhm.
Nikaingia kwa hiyo nyumba ya extension, nilikuwa na mattress yangu nikaiendea, nikanunua sufuria tatu na stove, nikaanza kukaa hapo.
Mhm. Mhm. Ukaanza maisha. Mhm.
My uncle vile alienda Qatar, akaniambia sasa Waithera, wewe rudi kwa hii nyumba ya mawe, kwa ploti ndani, huyu step brother yake aingie kwa hii ingine ya mabati.
Mhm. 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 Mhm.
Nikafanya hivyo, nikakaa kwa hiyo nyumba, nikakaa sana kwa muda mrefu, lakini akaniambia before aende, kuna my auntie mwingine pia na alikuwa anahangaika, alikuwa anauza mudhuru wa vitu za mali.
Mhm. Mm.
Badala atokage anaenda Mathare usiku, anarudi, kaeni na yeye kwa hii nyumba.
Mhm. Kwa hiyo nyumba. Mm.
Uncle yangu akaenda. So mimi nilipigia yule auntie yangu simu nikamwambia, Ole alienda na niachia nyumba, si ukuje tukae na wewe uache kuhangaika kuendaga Mathare usiku ukirudi, hivyo si vizuri, ni risk.
Akuje. Mhm. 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 Mm.
Akakuja na vitu zake na tukaanza kukaa.
Mm.
Vile tulianza kukaa tulisumbuana sana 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 sana, kiasi ya kwamba mpaka kuna wakati kijana wake aliniingililia akanipiga mpaka tukachukuliana kisu.
Mhm. Mhm. Wa?
Sasa kuna my auntie yangu mwingine akakuja akasemaje, hii kitu imekuwa too much. Sasa mimi sijui huyu ananivuruga ndio nitoke kwa hii nyumba nimwachie, sijui.
Mhm. Oh, mhm.
Lakini nashindwa ni nini tunaulizana, na mimi sina ubaya, na mimi ndio ikakuwa too much.
Mhm. Mm. Mhm.
Auntie yangu mwingine akakuja akasemaje, sasa utafanya hivi Waithera, hizi nyumba za mabati ziko hapa nje, ikihama utakaa.
Mhm.
Nikamwambia mimi sina shida auntie, kama ni ya mabati mimi nitakaa provided nikuwe na peace, unaona, nikuwe na amani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mungu akasaidia nyumba ikahamwa, akaniambia sasa we toka, hata kama ni wewe uliachiwa hii nyumba, chia Nduta hii nyumba.
Mhm. Mhm. Sure. Mhm.
Nikamwambia haina shida, mimi nikatoka nikamwachia, nikaingia kwa hiyo ya mabati, nikaeka mattress yangu chini.
Nikamwachia. Mhm. Mm.
Hiyo nyumba ilikuwa na kila kitu mpaka viti, lakini mimi nikaingia kwa hiyo mabati, nikaingia tu na mattress yangu na mtoto wangu na stove na sufuria.
Mm. Mhm. Mm.
Kaanza maisha hapo, kaanza maisha na mambo ikafunguka ikakuwa mzuri, nikanunua vitu za nyumba, nikafika time nikahama.
Mhm. Mm. Mhm.
Kuhama nikarudi nikaenda pande ya Saika, lakini place ingine.
Mhm.
Nikakaa huko tena Saika tena kukaharibika kabisa. Ndio ikafika wakati wa corona.
Mhm.
Kukaharibika kabisa, nikashindwa kulipa ile nyumba, nyumba ikataka kufungwa, ikabidi nikalie deposit.
Mhm. Mhm.
Kukalia deposit, nikarudi sasa pande ya kwa mamangu.
Mhm.
Kurudi kwa mamangu, nikapeleka vitu zangu kwa mamangu, nikakaa huko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mamangu akaona sina pesa. Nikaendelea na ile kazi yangu ya uji, mamangu akanifukuza.
Mhm.
Akaniambia nitoke.
Oh, yeah.
Kwanza nakumbuka ilikuwa ni usiku.
Mhm.
Akaniambia nitoke na mtoto wangu, mimi ni mzigo kwake.
Mm. Mhm.
Yeye hataki stress.
Mhm. Mhm.
Nikamuuliza sasa nitatoka ndaenda wapi usiku?
Mm.
Nikashikwa na stress, kila siku ananitusi, kila siku ananiambia nitoke kwake.
Mm.
Stress zikazidi, kuna siku mvua ilikuwa inanyesha sana usiku.
Mhm. Mm.
Nikatoka na mvua inanyesha nikaenda town mguu. Na sijui kwenye naenda.
Mhm. Ukweli.
Sasa niko stressed.
Mm.
Nikaenda town, nikafika OTC. Sasa nikajiuliza ni wapi naenda tena, nikarudi.
Mm. Ukweli.
Nikanyeshewa, nikarudi kwa nyumba.
Mm.
Nikaingia, nikabadilisha zile nguo, nikalala kwa kiti. Akaniambia toka kwangu, toka, toka.
Mhm.
Mi nikaona hii kuambia toka kila sana ni usiku, watu wanakusikia ukifukuzwa imekuwa too much.
Mhm.
Kesho yake asubuhi mi nikatoka, nikatoa nguo zangu kwa ploti nikazieka kwa corridor, kwa veranda.
Mhm. Mm. Mhm.
Nikasema wacha niende nikauze uji yangu, nikarudi.
Mm.
Sina mahali pa kulala sasa, nilitoka na sina mahali pa kulala. Sasa ilibidi nilale hapo kwa corridor na mtoto wangu.
Oh yeah. Mhm.
So ile matresi yangu ndio naiweka chini, nalala hapo na mtoto wangu.
Mhm. Mhm.
Kuna kucha watu wenye wanaenda kazi mapema wananiruka.
Wa.
Wakienda wananiruka hapo.
Mhm. Nakuruka.
Nililala hapo 2.5 months hapo nje kwa corridor.
Wa. Sasa hapo kwa corridor.
Nikalala.
Mhm.
Nikarudi nikapata pesa 3000, nikapata nyumba ya 3400, bahati mzuri haikuwa na deposit.
Mm. Mm.
Nikaingia kwa ile nyumba.
Mhm.
Nikaanza kukaa, nilikaa hiyo nyumba like 7 months.
Saa hii unaendelea na kazi ya uji bado?
Sasa hiyo naendelea na kazi yangu ya uji.
Mhm. Mhm.
Nikakaa kwa hiyo nyumba like 7 months, tena ikakuwa tena imekataa kulipika.
Mhm.
Mi nikaona hii mashida imezidi, nyumba ikifungwa mi nitarudi tena pale kwa corridor.
Mhm. Mm. Mm.
Na niko na mtoto, mi nikasema sikubali sasa tena kuhangaika.
Mm. Mhm.
Hapo ndio nilinini mambo ya kwenda Saudia.
Mhm.
Nikaanza nini ya kwenda process ya kwenda Saudia, nikamaliza.
Mhm.
Sasa saa zile nyumba ilikuwa inataka kufungwa, nikaambia mwenye nyumba, ule mwenye alikuwa amepatiwa kazi, nikamwambia aje, mwambie huyo mama, sasa ni caretaker, anaitwa Dori.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikamwambia ambia huyo mama nitampatia nyumba yake, pesa zake after one week. Kuna pesa yangu ya chama nangojea.
Mhm. Mhm.
So asinifungie, nitafanya nini? Nitakupatia pesa yake utamtumia, lakini najua hakuna mahali nangojea na sina pesa.
Ni mhm, ni kwenda unaenda.
So najua hiyo one week safari itakuwa imefika.
Mhm. Mhm.
So safari ilikuwa ya Thursday, nakumbuka.
Mhm. Mm.
Thursday tarehe 17 December.
Mhm.
Wednesday nikaenda kwa mamangu, nikamwambia mama, nyumba inafungwa. Akaanza kelele, nikamwambia mimi sitaki kukaa kwako. Mimi niweke tu vitu,
Mm. Na mtoto.
nitatafuta mahali nitaenda na mtoto wangu.
Mm. Mhm.
Niweke tu vitu zangu zisiharibike.
Mm.
Mimi nitatafuta penye nitaenda na mtoto wangu kabla nijipange, nitakujia vitu zangu.
Mm. Mm.
Akaniambia ni sawa.
Mhm.
So hiyo siku sistangu akakuwa amekuja na nilikuwa sitaki ajue mambo yangu ya kwenda.
Mhm.
Nikakuwa nimeenda, ndio nimeenda test ya corona hiyo Wednesday.
Ehe.
Sistangu akashinda huko the whole day, sitaki kuhamisha vitu akiwa na ako hapo anaona.
Ehe. Eh.
Sasa sababu pia nao ni wale wenye wananiwekeaga fitina. Hata hiyo yote napitia, sistangu ako na nyumba double room na hawezi nichukulia mtoto, alale hata kwake kwa kiti na mimi nalala nje.
Mhm. Mm. Wa. Ehe. Mm. Mm.
So nikangoja mpaka kuko siku ikafika saa 1 sistangu akaenda kwake.
Mhm.
Kwenda kwake sasa mimi nikaanza kutoa vitu zangu nikipeleka kwa mamangu.
Mm.
Nikapeleka, nikapeleka viti, kabati, nini, si, hiyo wakati nilikuwa nimeuza vitu za nyumba, vile shida zilizidi.
Mhm. Mhm. Mm.
So hata sikuwa na viti.
Mhm.
Nikapeleka vitu zangu, manguo, vyombo za nyumba, nikapeleka kwa mamangu.
Mm.
Nikashindwa kumaliza kuzipeleka usiku.
Mm.
Nikalala nikamwambia mamangu hizo zingine nitatoa kesho, sababu nyumba inataka kufungwa kesho, nitatoa kesho asubuhi nikitoka.
Mm. Mhm. Asubuhi. Mhm.
Asubuhi nikaamka nikajitayarisha sasa hiyo Thursday nasafiri.
Mhm.
Nimeambiwa saa 5 nafaa kuwa wapi kwa ofisi ndio tuende airport.
Mhm. Mhm.
Nikatoa vitu zangu asubuhi, nikazitoa, nikapeleka kwa mamangu, nikangoja kwa mamangu, nikaoga.
Mhm. Mtazamaji wetu wa Overcomer TV, tunaendelea na kusikiliza na kujifundisha mengi kupitia Ruth Waithera, yale yote amepitia. Tumeona ametoka kwa marriage, marriage ikakuwa na uchungu, na ametoka kwa ile marriage, na katika ile hali anapitia bado mambo ya uchungu. Sistake, mamake, familia yao bado wanampitishia mambo ya uchungu. Tutaandamana na yeye mpaka tujue ameshindaniwa na Mungu kiwango gani, ili we mahali uko pale umefika mwisho, unafikiria hata maybe kujiua, unaona umepitia mengi. Kunao wamepitia, lakini Mungu amepelekana nao na amewashika mkono. Waithera, karibu sana.
Asante.
Mm.
Sasa nikajitayarisha, kujitayarisha mamangu akakuwa sijui ni kama akakuwa na shaka.
Mm. Mm.
Akaniuliza kwani unaenda wapi? Nikamwambia mimi Sababu huwezi kubali nikae kwa nyumba yako, naenda kutafuta pali nitafanya nini?
Mhm.
Nitakaa na mtoto wangu kabla nipate nyumba, ndakujia vitu zangu.
Utakaa. Mhm. Mhm.
Akaniambia ni sawa.
Mhm.
Nikajitayarisha, nikakunywa chai, nikatoka.
Mhm.
Sasa nikitoka, ndio nikamwambia, sababu sasa najua nishaweka vitu ndani.
Mhm.
Nikamwambia mimi mama, mimi nimeenda. Akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia mimi nimeamua kwenda Saudia. Akaniuliza ati Saudia? Nikamwambia eh. Kabla aanze mambo mingi mimi nikatoka kwa sababu hata akiongea hanisaidii, nalala nje akiwa hapo, akiwa na nyumba.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Mimi nikatoka nikaenda.
Na mtoto.
Mtoto wangu mimi nikamwacha, mimi sikutaka kujua. Sistangu ule mdogo alikuwa amemchukua kama jana wakaenda naye kwa.
Mm.
So nikajua kabla akuje amlete, mimi nitakuwa nime.
Mhm. Mhm.
Sasa ilifika mahali stress zimezidi sasa mpaka hata sikutaka kujua kuhusu mtoto.
Mhm.
Sababu sasa hii maisha imekuwa ngumu zaidi.
Mhm. Mhm.
Nikaenda kwa ofisi. Sasa tukiwa kwa njia tunaenda airport, ndio nikatumia sistangu yuko nyuma yangu Wambui message. Nikamwambia tuonane baada ya miaka 2. Akanirudishia message akaniuliza ati miaka 2 kwa nini? Kwani unaenda wapi? Nikamwambia mimi naenda kazi. Akaniuliza kazi unaenda kazi wapi? Nikamwambia mimi nimeenda Saudia.
Mhm. Mhm.
Akaniambia, akafikiri ni uongo. Akaniambia ni sawa, safari njema, Mungu akuongoze.
Mhm.
Nikamwambia sawa. Kaenda airport. Nikiwa airport kuna mama mwenye tulikuwa tunafanya naye kazi. Hiyo yangu ya ujia alikuwa ananioshea vyombo.
Mhm. Mm.
Akampatia, alikuwa jirani yake, akampatia nini namba ya simu, akamwambia nipigie juu kama ni ukweli niko wapi.
Mm.
Akanipigia, anaitwa Mama Emma, akanipigia akaniulizaje, kwani uko wapi hujakuja kazi leo? Nikamwambia ah, mimi nimeenda. Mama Emma akaniuliza umeenda wapi? Nikamwambia mimi nimeenda, nimeamua kwenda Saudia.
Mhm.
Akaniambia ai, wacha mchezo. Nikamwambia kweli mimi nimeenda, hata tunaongea na wewe niko airport nangoja masaa ya ndege, nishamaliza kucheck in.
Mhm.
Ikafika saa 1 usiku ndege ikatoka. Kaenda mpaka Saudia, ikafika.
Mhm.
Nilikaa kwa ofisi one week. Sasa unajua ile ofisi iko kweli inakupokelea kutoka huku, connection na ya huku.
Mhm. Mhm.
Kaka one week ndio sasa nikapelekwa kwa boss.
Mhm. Mhm.
Driver mwenye alituchukua airport wa ofisi ndiye alinipeleka kwa boss.
Mhm.
Tukakutana na boss mahali walikuwa wako. Nikaingia kwa gari nikaenda nyumbani na nikaanza kazi usiku.
Mhm.
Kufika kwa hiyo nyumba tulifika kitu kama saa 6 ya usiku.
Mhm.
Nikamwambia unajua huwezi enda kwa nyumba ya wenyewe tena ukae hivyo.
Mhm.
Nikawauliza vile nilifika, nikaonyesha room yangu, nikaweka bag. Wakaangalia kila kitu kwa bag, wakamwaga vitu zote. Nikauliza sasa nitaanzia wapi?
Mm.
Alafu hawajui English, ni msichana mmoja tu anajua English.
Mhm. Mhm.
Nikauliza nitaanzia wapi? Mama akanipeleka kitchen, akanionyesha kitchen.
Mhm.
Ilikuwa chafu sana.
Mm.
Sasa ni wale watu sababu wanajua mtu wa kazi anakuja, wanaweza kaa hata one week bila kufanya chochote.
Eh.
So kitchen imejaa uchafu, vyombo zinanuka.
Aya.
Nikang'arisha kila kitu kukakuwa kusafi.
Mhm.
Mpaka huyo mama akaambia msichana wake. Sasa msichana wake ndiye alikuwa ananiambia the following day.
Mm.
Ati huyu msichana Lucy ako sawa.
Mhm.
Ako sawa kwa kazi. Akaniambia sasa enda ulale, utafanya hapo pengine kesho.
Mhm.
Hiyo ilikuwa ya kunijaribu. Nikafanya kazi the following day, sasa nikaonyeshwa step by step kazi zangu vile nitakuwa naanza, penye naanzia hivyo mpaka nimalize.
Mhm. Mhm.
Nikafanya kazi, sasa si nishajua kazi zangu. Mimi nikiamka asubuhi, najua kuanza naanza na choo, namalizia na hizo kazi zingine.
Mm. Mhm.
Sasa by saa 4 mimi nilikuwa nimemaliza kazi zangu zote mpaka kufagia compound zote.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kila kitu. Au sasa wanalala kukikucha, usiku mzima hao wako macho, wanakunywa tu kahawa mpaka watoto wadogo.
Eh. Mhm.
So mi kukifika 6:30 ndio wao wanaenda kulala.
Na wewe unaamka.
Na mimi naamka.
Mhm.
Nafanya kazi zangu zote by saa 4 nakuwa nimemaliza, naenda napika breakfast, naenda kwa room yangu nangoja.
Mhm. Mhm.
Sasa ule mama alikuwa hata nikimaliza kazi zangu zote hataki nikae chini hata nipumzike.
Wa.
So nikajifunza kufanya kazi pole pole pole, sababu hata nikifanya haraka na nimeshazoea, mkono yangu umezoea, pia ni shida.
Pole pole. Ehe. Huwezi. Ehe.
Sasa kuna siku msichana wake akakuja akaniambia, mama akakuja akipiga kelele sana.
Mhm.
Nilikuwa nimemaliza kazi nimekaa kwa room yangu.
Mm.
Akapiga kelele sana Nura akakuja akaniambia, msichana wake ule mkubwa anaitwa Nura. Akaniambia mama anasema hata kama umemaliza kazi usipumzike, tafuta kile utafanya.
Mm.
Nikamuuliza hata kama nimemaliza kabisa, hakuna kitu ingine nimebakisha.
Mm.
Akaniambia hata kama umemaliza.
Utafute ile kitu utafanya. Nikamwambia ni sawa. Huyu msichana ndio tulikuwa tunaelewana, sababu hata yeye ndio tulikuwa tuna communicate na yeye na English.
Mhm. Mm.
Sasa nikifanya kazi na jioni naingizwa kwa gari, ananipeleka kwa dada yake, nafanya.
Mhm. Eh.
Tena kesho yake mara napelekwa kwa mama yake, nafanya.
Aha.
Sasa siku ya mwisho ilikuwa mwezi nini, before tufike hapo, kama wiki 2 hivi nikapelekwa ushago.
We. Aha. Mm. Mhm.
Tukakaa huko 10 days, nikafanya kazi. Kufika ushago hivi, kitu ya kwanza niliambiwa nichukue mikinisa. Mikinisa sasa ni broom ya kufagia, ning'arishe nyumba, living room, ning'arishe nyumba yote, mashini.
Mhm. Mhm.
Nikang'arisha, nikafanya kila kitu, mpaka store nikang'arisha. Tukakaa huko 10 days. Wakaona kazi yangu iko sawa. Tukarudi pande ya city tena Riyadh. Tukarudi tukafanya kazi sasa, ikiwa wiki ya mwisho ndio sasa nikuje kulipwa.
Mm.
Hiyo siku tulitoka ushago, ikakuwa namalizia month.
Mhm.
Nikakuja tukalala. Kulala the following day ilikuwa Friday.
Mm. Mm.
Sababu tulikuja Thursday. Asubuhi nikafanya kazi zangu, msichana akaniambia, "Lucy, kuna mahali tunaenda leo."
Mhm.
Nikamuuliza wapi, akaniambia tunaenda dinner.
Mhm.
Nikamwambia sawa, nikafurahi. Jioni ikafika 5, akajitayarisha, tukatoka, hao wamekula, mimi sikukula, walioda chakula nje, mimi sikukula.
Mhm.
Nikaambiwa sasa ni kutoka, nikajitayarisha. Kuna viatu huyu msichana alikuwa amenipatia za black, nikazivaa.
Mhm.
Mama akakuja akaniambia, "Hapana, hapana, hapana, toa hizo viatu, usivae hizo viatu, unaenda shughuli." Shughuli sasa ni kazi. Nikashindwaje, kwani tena naenda kazi wapi?
Ehe.
Nikasema ni sawa, hata nilikuja kazi huku. Nikavaa sweta. Tena akakuja akaniambia, "Ah, toa, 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 usivae sweta, utafanya kazi na sweta." Ai, nikashindwa, kwani si ni kazi za nyumba tu naenda kufanya, na nyumba zao zina baridi sana sana sana.
Mhm. Mhm.
Nikatoa sweta, lakini nikashindwaje, na kazi gani naenda kufanya bila sweta? Sweta itanizuilia mimi kufanya kazi.
Mhm. Mhm.
Nikasema ni sawa, nikaingizwa kwa gari tukaenda. Tulifika huko saa 2 ya usiku.
Mhm.
Kufika hivi nilikuwa msichana wake, kulikuwa na sherehe ya mtoto alikuwa na mtoto ako na 6 months.
Mhm.
Sasa nikaingia, huyo msichana wake kuingia hivi, hao wengine wakamfuata madada zake, mamake, wageni wamejaa. Ni nyumba kubwa iko karibu na room 15, juu na chini.
Mhm. Mm.
He, msichana akaniambia, "Lucy, chicken, chicken, chicken." Sasa mimi nikashindwa chicken.
Okay.
Chicken ni kitchen.
Ni kitchen.
Unaambiwa kitchen.
What?
Nika understand haraka haraka.
Mm.
Sasa nimeonyeshwa kitchen niende nifanye kazi. Hao wakaingia shughuli zao, mimi nikaenda nikafanya kazi, nikaosha vyombo, nikaletewa vyombo zingine mingi mpya, masahani karibu 300, na ni mpya, ni safi.
Mm.
Nikaambiwa nizioshe na nizipanguze na serviette. Nikaziosha, nikaletewa vyombo zingine nikaosha, nikang'arisha kitchen, sijamaliza hii nikaambiwa nioshe nyumba, living room, sijamaliza naitwa kwa gate nikachukue zile zawadi zenye zinaingia. So niko kwote, lakini hii si kazi yangu, sababu mi sijaandikiwa hii
Na kwani huko umesoma contract yenye mtu hupewa?
Nilikuwa nimesoma, lakini sasa nimeletwa nikiambiwa ni dinner tunaenda.
Mhm.
Lakini mama alimention pale akaniambia ni nini?
Ni shughuli.
Ni shughuli.
Mhm.
Lakini nikashindwa ni shughuli gani, lakini Nura mimi aliniambia ni dinner.
Mm.
So nikaenda kule nikafanya kazi, nikataka kukataa. Nikashindwaje sasa niko kwa wenyewe. Huku hata nikikataa hakuna mahali nitaenda.
Mm.
Nikafanya, lakini dakika mwisho nikaona nafinyika. Hii kitu imekuwa too much, wananibeba, wananipeleka huku, wananipeleka huku.
Mhm.
Sasa leo wamezidisha, wameleta kwa sherehe.
Oh, yeah.
Sherehe iko na over 200 people. Nafanya peke yangu. Kwani huyu msichana wake hana msichana wa kazi? Hii si part of my contract, unaona?
Mm. Mhm.
So, na pesa ni ile ile.
Mhm.
Mi nikakasirika, nikafanya kazi, chakula zikaletwa kutoka nje, zingine wamepika, walikuwa wamechinja ngamia nusu.
Mhm.
Alafu kuna side ya wanaume, wanaume kwa Kiarabu hawakai pamoja na wanawake.
Mhm.
So, zingine zikakuja, wakakula, wakaserve chakula, hawakunipa. Wakakula, wakashikashika. So, mimi nilifanya kazi mpaka kiwango hata ningeangusha kitu chini, singeweza kuchukua mgongo. Na kule nimeshinda kazi.
Uchukua.
He, nikakasirika kabisa. Sasa huyo msichana akakuja hapo kwa sink, sijui aliniambia nini, mimi sikumuongelesha.
Mm. Mm.
Kajua nimekasirika, nikakuwa siongei na yeye.
Akaenda akaambia mamake, wakakuja hapo. Sasa wanasimama kama pale wananiangalia, wanacheka. Wanacheka, mama ananiangalia na wasichana wake wanacheka. Sasa mother in law ule wa hiyo nyumba, mother in law wa huyu msichana wake, akakuja akawaita, sijui alikuwa anataka wamsaidie nini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mama akamwambia, huyu mama ameniandika, akamwambia aje unahangaika kwa nini?
Mhm.
Msichana wa kazi si ndio huyo yuko? Akawaambia hapana, huyu mama alikuwa mzuri. Akawaambia hapana, huyu msichana ako kazi, atafanya zote.
Mhm.
Wewe kuja unisaidie. Akaita msichana wake sasa, akakuja amsaidie.
Mm.
Akaenda akamsaidia. Nikafanya kazi mpaka saa 7 ya usiku.
Mhm.
Wakamaliza, wakaona nimekasirika. Msichana akakuja Nura akaniuliza aje, Lucy utakula?
Mhm.
Sasa nataka kuniletea zile chakula wameshikashika leftovers, mabaki wamekula, sababu wanaweka kwa sinia wanakula wote.
Mm. Ile mabakisho.
Nikamwambia mimi sitaki, niko sawa. Akaniambia uko sawa na hujakula chochote hata kutoka kwa nyumba.
Mm. Mm.
Nikamwambia mi am okay. Me don't want your food, I'm okay, I'm good.
Mm.
Akaniambia please eat, it's good, it's nice. Nikamwambia no, me I don't want your food, I'm okay, I'm good. Akaniambia ni sawa. Akaenda akasema nimekata chakula.
Mm.
Sasa mi siwezi kula chakula yenye wameshikashika.
Eh, makoho.
Those situation inaweza zidi kuona pitia mambo mzito ibidi.
Mhm.
Lakini mimi nikasema sitakula.
Mm.
Nikarudi sasa nikaletewa tena zile vyombo zimetumika, nikaziosha, vyombo mwingi nikaziosha, nikaziosha.
Mhm. Mhm.
We, nikachoka zaidi. Saa 8 usiku tukamaliza, nikaingizwa kwa gari.
Mhm.
Sasa ni kwenda nyumbani. Sasa pale kwa gari mimi siongei na mtu.
Mm.
Kakuja wakasimama hapo kwa gari wakacheka. Mama akakuja akaniletea 50 bob. Vile aliona nimekasirika, akaniletea 50 bob.
Mm.
50 yao ni 1500 Kenyan money.
Mhm.
1500.
Mhm.
Nikataka kukataa lakini nikasema wacha nichukue sababu nikiangalia na Kenya ni 1500.
Mhm. Mhm.
Mimi ndio na shida na huku nilikuja kazi.
Mm. Mhm.
Nikaichukua tukaenda nyumbani nikalala. Kulala asubuhi mama aliamka yeye na mzee wake na watoto wadogo mapacha.
Mhm.
Kuna watoto walikuwa wadogo mapacha, vijana na kasichana kako hapo.
Mhm. Mhm.
Wakaamka wakaenda nyumbani ushago. Sasa mimi nikaamshwa, nikaanza kufanya kazi zangu, lakini nikifanya kazi zangu nikaona hii kitu imekuwa too much na sitaki.
Mhm. Mhm.
Kama jana before ndio tuende hiyo sherehe, niliitisha pesa zangu kwanza, sababu tarehe ilikuwa imefika.
Mm. Mhm. Mm.
Nikamwambia Nura, pesa zangu ni aje? Akaniambia enda uitishe mama. Nikamwambia mimi sijui kuongea Kiarabu.
Mhm.
Enda uulize, enda uongee naye mwambie nipatie pesa ya.
Ongea na yeye.
Akaniambia sawa, akaenda akaitisha mamake.
Mhm.
Mamake akamwambia Lucy hawezi ngoja. Kuja akaniambia, nikamwambia mwambie aje siwezi ngoja sababu watoto wangu hawajaenda shule.
Wanalia wa ehe.
Nafaa kutuma au alikuwa anajua niko na watoto wawili.
Mm.
Nikamwambia watoto wangu hawajaenda shule na nafaa kutu. Mama akaniambia leo ni Friday.
Mm.
Na Friday Saudia hakuna kampuni funguliwa hata bank.
Mm. Mm. Mm.
So hata tukupata huwezi tuma mpaka Sunday. Nikamwambia haina shida, pesa ni yangu, nipatieni pesa yangu mimi nijiweke, hiyo Sunday nitatuma.
Mhm. Mm.
Akanipatia pesa zangu na akaniambia nisibebe pesa tukienda huko kwenye tunaenda, niache kwa nyumba.
Mhm.
Hii nyumba room haifungagwi. Nitaachaje pesa na mimi sijui, si trust mtu yoyote. Pesa zako zinaweza chukuli.
Mhm.
So mimi nilichukua pesa nikaweka kwa socks, nikaficha huko kwa bra.
Mhm.
Ndio tukaenda. Sasa hiyo Saturday, the following day vile tulikuja, nikaamka asubuhi nikaanza kazi zangu.
Mhm.
Nikafanya kazi, nikafanya kazi, lakini niko na uchungu sana sababu hao watu wananitumia vibaya na wananinyima chakula.
Mhm.
Kuna wakati nilikuwa sasa naona niko na njaa au wanaitisha chakula nje, mimi sikuli na kunywa sturungi.
Mhm. Mhm.
Maziwa ya mkebe ikaisha, nikaambiwa sasa nikunywe sturungi.
Ah.
Sasa kuna wakati mama alinipata nikipika mchele, nilienda kwa store nikachota mchele glass mbili, tu glass tudogo hivi.
Mhm. Mhm. Mm.
Napika mchele, akaniuliza unafanya nini? Nikamwambia napika mchele. Akaniambia ni vizuri. Kumbe hakufurahia. Alienda kesho yake akanunua biscuit na box. Akakuja akaambia msichana wake, shika hizi biscuit upeleke Lucy. Mwambie wakati yote anasikia njaa, akulage biscuit na maji ama na sturungi.
Mhm. Wa usipike.
Wa, nikashindwaje? Nikashindwaje sturungi na biscuit nitasurvive aje nazo? Ah, nikasema ni sawa. Sasa nitafanya nini?
Mm.
Na sina usemi hapo.
Mhm.
Sasa nikaona watu wananitumia vibaya sana. Vile tulirudi kutoka hiyo sherehe, nikaamka asubuhi nikafanya kazi zangu, nikaona hapana.
Mhm. Mhm.
Nikaenda nikaambia Nura ni connectie wifi. Niongee na sistangu nimwambie sikuweza kutuma pesa sababu hakuna nini kampuni nafanya na hakuna bank inafunguliwa, so nitamtumia kesho Sunday.
Mhm. Mhm.
Lakini nilikuwa nataka kuongea na ofisi.
Mhm.
Kaniconnectia wifi. Wifi nilikuwa naekewa kama like 15 minutes ama 10 minutes ina disconnectiwa.
Ah. Mhm.
Sasa nikaconnectiwa, nikaingia WhatsApp, nikatuma nini audio kwa ofisi, nikaambia mimi hii nyumba mimi sikai, mjue vile mtanitoa. Kama mnitoe mimi nitatoroka. Huyo driver wa ofisi ndio nilikuwa na namba yake, akaniambia usijaribu kutoroka. Haya, nikachukua tena nikapiga kwa ofisi ya Kenya ile ilinipeleka.
Mhm.
Nikapigia huyo Mwarabu mwenye boss mwenye ofisi, nikamwambia same thing na nikamwachia message.
Mhm.
Sasa mimi nikajua ni na nikaongea na sister yangu, nikamwachia message, nikamwambia sikuweza kutuma pesa kulienda hivi na hivi, lakini nitakutumi, lakini kuna kama kutaharibika.
Mm. Mm.
Nikamaliza. Sasa si nikamaliza kazi zangu, nikamwacha tu nimalize. Nikamaliza kazi zangu, nikaenda kwa room yangu nikakaa. Kukaa kwa room, ule msichana akakuja, huyo mkubwa. Si mama walishaenda ushago asubuhi.
Mm.
Akakuja akaniambia, "Lucy, ah, what are you doing?" Nikamwambia, "I'm just relaxing." Akaniambia, "Okay, come." Nikamwambia, "Okay, I'm coming." Akaenda akakaa like 10 minutes. Akarudi tena akaniuliza, "Lucy, why am I calling you and you are not coming?" Nikamuuliza, "What do you want?" Akaniambia, "I want you to do something for me." Nikamwambia, "Me, I'm not doing anything. I'm done with your work. I don't want your work. I'm tired." So hiyo pesa yangu nishapewa jana niliitisha.
Mhm. Mhm.
Akaniuliza, "What? Why? Okay, if you don't want to work, tell me, I tell mama." Nikamwambia, "Okay, call your mama, tell your mama I don't want your work. Take me back to the office. I don't want your work. You are using me like a dog." Akaniambia okay. Akaenda akamsha masista zake, akawaamsha wote, wakaamka.
Haya, kuambia sasa.
Kuambia akaamka, akawaamsha, ikakuwa ni kelele kwa nyumba.
Mhm.
Wakaona sasa nimekuwa mkali sana, wakapigia mama yao, baba yao.
Mm.
Mama akauliza, ai, mama akakuja speed. So alifika hiyo siku jioni. Baba alikuwa mzuri sana, akakuja akaniuliza ni nini. So mimi sisikii Kiarabu.
Mhm.
Nikamwambia, me I don't want your work. Mafi shughuli.
Mhm.
Sikuwa najua Kiarabu lakini najua hiyo kidogo. Mafi shughuli.
Sasa hivyo ni kusemaje?
Msichana, sitaki kazi. Sitaki kazi yenu.
Mm.
Msichana akamwambia anasema hataki kazi, amechoka na kazi. Baba akaniuliza kwa nini? Tu ile vizuri akiwa humble. Nikamwambia mimi sitaki kazi, nimechoka, mnanitumia vibaya.
Mm.
Msichana sasa ndiye anamuelezea sababu mimi naongea na English.
Mhm.
Baba akajaribu kuniongelesha, nikamwambia hapana. Jana mlinipeleka kwa sherehe which is si part of my work. Si haiko kwa contract yangu.
Mhm. Mhm.
Contract yangu nifanye kazi kwa hii nyumba. Kwani mnanipeleka nyumba zingine?
Mhm. Nikafanye kazi.
Sasa niko na uchungu tu nikulia nalia.
Mm.
Nikakataa. Mama akapigia ofisi, wakaongea na ofisi. Ofisi nikapatiwa simu nikaongea nao, nikamwambia Bakari mimi sitaki kazi. Hawa watu wananitumia vibaya. Bakari akaniambia yenyewe ni ukweli. Haufai kupelekwa kwa nyumba ingine sababu hiyo si contract yako.
Mhm. Walikosea. Mm.
Unapelekwa na haulipwi.
Mhm.
Tuone. Haifai hata kwa contract.
Akasema
Yeye lazima akienda kila mahali aende na mimi. Hata kama ni kwa rafiki yake aende na mimi. Na akienda na mimi sitakaa.
Mhm.
Nitafanya kazi. Nikamwambia Bakari kufanya kazi si shida. Kama kuna mtu mwingine, msichana mwingine wa kazi, sitakaa bure.
Mm.
Nitamsaidia. Lakini sasa napelekwa kwa nyumba zenye mimi ndio naenda kufanya kazi na hiyo si contract yangu na silipwi.
Mhm.
Mama akasema lazima nifanye. Na mimi nikasema mimi sitafanya hivyo. Kama ni kwa hii nyumba ni sawa, kama sivyo mimi kazini. Wakaongea, ikasemekana wanipeleke kwa ofisi, niende kwa ofisi wajue ni aje. Mama akasema watanipeleka airport wanirudishe Kenya.
Mm. Eh.
Nikaambiwa na Bakari, imesemekana sasa wewe utatolewa hapo upelekwe airport urudishe Kenya. Nikamwambia ni sawa, haina shida.
Mm. Mm.
Sasa nikaambiwa nitapelekwa airport, nikasema ni sawa.
Mhm.
Haya, wakaniambia sasa, wakaenda huko, wakakuja wakaniambia nitayarishe vitu zangu, nitoke na nguo zangu, gari ilikuwa hapo nje, niko kwa gari, twende.
Mhm. Mhm.
So mimi nimeambiwa napelekwa airport. So mimi najua ni airport akili yangu ikufikiriaje, kwani hii airport ticket imekatwa na dakika ngapi?
Mhm.
Na saizi ndio tumeongea.
Mhm.
Nikasema ni sawa, ni hata nikafurahi. Nikaingia kwa gari. Kwa gari barabara zao kuna vile zinachanganya mtu. Tukafika kwa roundabout ingine barabara kuna vile zimeingiana.
Mhm. Mhm.
Kwa gari tulikuwa na baba na huyu msichana wake huyu mwenye tulikuwa tunaelewana naye Nura.
Mhm.
Wako hapo mbele, mimi niko nyuma.
Baba ndiye ana drive. Msichana akaniambia, "Je, Nura, Lucy, I want you to know that the transit is on your side."
Aya.
Nikamuulizaje, what transit? Nikajua wa napelekwa bus station.
Mhm.
So mimi ndio ndajilipia gari.
Mhm.
Narudishwa kwa ofisi. Nikamuuliza, what transit and what money?
Mhm.
Akaniambia, what money? So you have the money, we paid you your money, your salary. Nikamwambia, which money? Ujue sasa hiyo ukijilipia hiyo basi ukijisimamia ni 200 ya huko. So nimelipwa 900. 900 ni 27,000 ya huko. So mi nilipiga hesabu ya Kenyan money. 200 hizo ni 6,000 Kenyan money.
Mhm.
Nikamuuliza, what money? The money that got lost when you took me to your sister's party yesterday.
Mhm.
The money got lost there. Akaniuliza, what? Na mbona hukusema? Baba akaona amestuka. Baba akamuuliza ni nini? Nura akamwambia, ah, gari kapigwa pautani.
Mhm.
Nikamwambia, kwa nini kusema? Mi najua tunaenda, mi nilistukia tumerudi, tuko kwa geti nje.
Tena
Ai, si hapa tuko kwa geti. Nikaambia toka, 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 toka na vitu zako. Katoka nikaingia ndani. He, nikajua kumeharibika.
kwani walitaka uende ukatumie pesa zako kila kitu?
Wakani sababu sasa nimekataa kazi kulingana na vile wao wanataka.
Mhm.
Sasa hiyo pesa yangu sitarudi nayo.
Mm.
Na hii pesa nataka vile nitaituma mtoto wangu aende shule.
Oh.
Mtoto wangu hakuwa shule, unaona?
Mm, waika. Mhm.
Mtoto wangu alikuwa na nimempeleka ka private kalikuwa hapo na kamenishinda kulipa.
Mm.
So nataka abadilishwe apelekwe kanjo. So lazima kuna zile vitu zitanunuliwa na pesa ya admission na pesa ya shopping, sababu hata kama nilienda lazima nitumane ndio mtoto wangu aangaliwe.
Mhm. Ehe, mm. Mm. Mhm.
Hey, nikashikwa na stress. Hey, nikarudishwa kwa nyumba, nikaambiwa kaa hapo. Wakapigia kwanza sistake huyo tulikuwa naye tulikuwa kwake kwa sherehe.
Mhm.
Wakampigia simu wakamuuliza, alikuwa anaitwa Dushdal. Jina zao ni ngumu. Dushdal, wakamuuliza, Dushdal, kuna pesa yote uliona huko? Akasema pesa, akauliza pesa ya nini? Akaambiwa 900, 900 sasa ni 900. Ya Lucy anasema vile tulikuja jana pesa yake aliacha ilianguka huko ikapotea. Yeye alikuja akajikuta hana pesa.
Hawata kupora waangalie.
Sungoje, hana
Mhm.
of which hao wadanganyanagi.
Mhm.
Kama huyo sister yake angekuwa aliziona angewaambia yeye nilizio. Sasa hapo wao wenyewe wangeninyang'anya, lakini yeye hawezi wadanganya.
Mm. Mm.
Angewaambia ziko nilizio. Akawambia hakuna pesa yenye nimepata. Wakaniambiaje, mbona hukusema vile zilipotea? Nikamwambia hata ningesema mngenisaidia chochote. Zimepotea mngenilipa pesa ingine?
Mhm.
Akaniambia kaa huko ndani, enda ukakae kwa room yako. Nikaingiza vitu ndani. Wakaingia kwa gari. Hao wakaenda, sasa wanaenda kwa huyo msichana wao. Ni 2 hours ride. Sasa mimi nikiwa kwa room yangu, wale wengine wamelala, waliachwa wamelala. Walishajua mimi nimepelekwa.
Mhm. Mhm.
Nikafikiria room yangu ilikuwa haina CCTV. Nikafikiria nikasema, nilikuwa nishajua haina CCTV.
Ulikuwa umejua haina CCTV.
Lakini bado ninashaka sababu huwezi jua CCTV zao huwaga hata funny. Naweza hata ekelewa nguo hivi kwa kamba na kumbe hiyo nguo ama doli kuna CCTV ndani na hujui.
Wameficha. Mhm. Mhm.
Nikasema he, kimeumana, pesa zangu zimeenda na vile niko na stress hiyo ulcers inaniuma. Mtoto wangu hajaenda shule. Sasa mtoto wangu atasoma. Mimi nilichukua pesa zangu, nikachukua pad na panty safi. Nikaenda kwa choo. Nikachukua pesa zangu hivyo zikiwa kwa socks, nikaekelea kwa panty, nikafunga na pad.
Mhm.
Nikafunga na pad, nikavaa.
Mhm.
Sababu nilijua wakirudi watazitafuta. Na wakizichukua, hiyo ni vita na sitapewa.
Mhm. Eh, atanyang'anya.
Nanyang'anywa. Hawakufika. Wana hao walikuwa wamerudi. Wakakuja kwa nyumba, wakaingia, wakakuja sasa wote mpaka brother yake ule mkubwa akakuja, amepigiwa simu amekuja.
Katoanisha kila kitu.
Walikuwa vijana wawili wakubwa. Wakakuja, wakaniambia pesa utatoa, pesa ilipotelea wapi? Unadanganya na wewe uliweka pesa wapi? Nguo zikamwagwa, zikamwagwa, nikaangaliwa mpaka kwa kichwa, nilikuwa na kofia kama hii. Halafu nimeshuka rasta zile za kufungia hapa donut. Mama akaniangalia mpaka kwa kichwa, akaniangalia, akaniangalia huko.
Ah.
Nikatafuta pesa kila mahali. Kijana ule mkubwa ameshika kiboko. Kiboko ingine hapo ya green na kama pipe. Anataka kunipiga. Sasa na mimi ikabidi nikuwe mkali.
Mm.
Wakaniingilia wote. Nikamwambia hakuna kitu mtanifanya, pesa ilipotea ni yangu.
Na ehe.
Mmesikia kama mimi nimewaitisha? Imepotea, nifanye nini?
Wakanipepesa huko nazo, wakazitafuta, wakamwaga kila mahali, wakashika Bible wakafungua, hawajui kama ni Bible.
Mm.
Wangejua ni Bible wangetupa. Wanafikiri ni kitabu tu ya kawaida.
Mm.
Wakatafuta kila mahali wakakosa. Nikaambiwa nitoe nguo. Sasa nilikuwa na dress dira na nimevaa skin tight ndani.
Mhm.
Na watoto wadogo wako hapo. Kaniangalia mama, kaniangalia, kaniangalia, lakini hawakunitoa skin tight.
Mhm.
Wakaangalia wakapata sina chochote, mpaka kwa bra wakaangalia.
Mhm.
Hawakufikiria kitu kama hiyo naweza eka hivyo.
Kai, ehe.
Wakazikosa kabisa, wakachanganikiwa. Wakashindwa pesa ziko wapi, wakachanganikiwa, wakaachana na mimi. Sasa kuna huyu msichana anaitwa Mejit, tukaanza kugombana hapo.
Mhm.
Akaniambia, "You came here for work." Nikamwambia, "Yes, I came here for work, but in your house, not in your sister's house or your grandma's house.
Mm.
Here in your house. That's how my contract says."
Mhm.
Tukagombana, tukagombana, nikamwambia, "You make me work like a dog." Nani Mejit akaniambia nimemuita dog. Nikamwambia mimi sijakuita dog. Brother yake huyu mwingine, kuna brother yake alikuwa mzuri sana.
Mm.
Akamuita akamwambia, "Mejit, Mejit, haraka sana, pita hapa." Mejit akarusha mkono akaenda. So akaniacha hapo kwa room yangu. Usiku kitu kama saa 3 kuna Mwarabu alikuja.
Mhm.
Kuna ile room inakuwa imetengwa, hiyo ni ya wazee na vijana wanaume, hiyo ingiagi wanawake.
Mm. Mhm.
Labda kama mimi mwenyewe naenda kuing'arisha. Hiyo ni ya wazee na iko hapo nje karibu na gate.
Mhm.
Kwa compound ndani lakini karibu na gate.
Mhm.
So mimi nikiwa kwa room yangu naona kwa dirisha. Mimi nikiwa nimesimama kwa nyumba, huyu kijana akakuja, akarudi akatoka. Alikuwa anaitwa Fahad, akatoka. Nikachungulia kwa dirisha, nikaona ametoka pande nje, ameingia kwa ile room. Kuangalia kwa ile room ako yeye na babake na kuna Mwarabu yuko hapo amevaa kanzu ya maroon, sijui brown.
Mhm.
Nikashindwa yule ni nani? Nikaangalia, nikaona Fahad ni kama aliambiwa kuja niite. Akitoka kuja kuniita, ule Mwarabu alikuwa anataka kuniona. Babake akamrudisha akamwambia hapana, usishinde ukienda kumuita. Si mimi naona na action. Akaonyesha Mwarabu akamwambia picha yake ndio hii, akaonyesha kwa simu. Sijui hata picha nilipigwa lini. Nikaona amemwonyesha picha yake akamwambia, oh, ndio huyu, sawa. Acha kushinda ukienda kumuita. Mimi naangalia kwa dirisha lakini nimezima stima na ndani ndio asinione.
Mhm. Mhm.
Kaangalia, kaangalia, wakaongea, wakaongea, wakaongea. Mimi nasikia roho yangu iko mzito, sijui ni nini inaendelea.
Mhm.
Na sasa huku kimeumana, kunaweza haribika. Sijui wananipangia nini.
Mm. Mhm.
Akaongea mpaka saa 5 usiku Mwarabu akatoka. Kumbe pickup yake ilikuwa hapo nje, gate ilikuwa wazi. Akaingia kwa pickup yake akaendesha akaenda.
Mm.
So mimi nikaanza kuomba. Nikaomba sababu sasa hii nyumba nalala sijui kutakuwaje. Siwezi pata hata usingizi.
Mm.
Watu wanaweza hata kukuua.
Eh.
Nikalala, nikaomba, nikaomba usiku mzima. Asubuhi ikafika, asubuhi ule mama akakuja. Nikamuuliza bado? Akaniambia nangoja masaa ya basi. Ikafika saa 4 akaniita. Akaniambia toka na vitu zako. Nikatoka nikaingia kwa gari.
Mhm.
Tukaenda sasa, si pesa zilikosekana, sitabidi hao wenyewe ndio wanipeleke.
Mhm.
Kumbe napelekwa kwa ofisi, sipelekwi airport. Nikapelekwa kwa ofisi 9 hours ride. Kuanzia saa 4 tulifika huko karibu saa 2. Tukafika. Kifika ile ofisi, mi wakati nikienda Saudia tulipitia mlango ya nyuma. So hakuna mahali mimi niliona mlango ya kioo.
Mhm.
Lakini sasa tumetokezea mbele ni milango za vioo tupu. Penye tunaingilia, nikashindwa huku ni wapi nimeletwa. Na nilikuwa nasikia wakiongea na simu kwa gari. Hai, nikasikia roho yangu imekuwa mzito kabisa, nimeingiza uoga. So niliomba kwanza hapo kabla niingie.
Mm. Mhm.
Nikaomba, nikaingia ndani. Kuingia nikapata ule Mwarabu nilikuwa nimemuona usiku.
Mhm.
Ndio yuko. Nikashindwa mtu ni gani, kumbe ndio manager kwa hiyo ofisi. Na hawa familia yake ni familia yake wako related.
Mm.
Sasa mimi nikaingia kwa ofisi, nikakaa. Kuna msichana Mganda alikuwa ameandikwa kwa hiyo ofisi, anaitwa Diana. Mwarabu akaanza shida ni nini? Nikamwambia na English, mimi shida ni kupelekwa kazi nyumba hii na hii na hii. Siwezi kubali, hiyo si contract yangu, it's part of my contract.
Mhm. Mm.
Hajui English, akaambia Diana kuja mueleze vile nasema. Diana akamuelezea akasema hiyo tu, hiyo ndio shida. Hiyo ni kitu kidogo. Nikamwambia si kitu kidogo sababu hiyo si contract yangu na silipwi na hawataki niongee, wananinyima mpaka chakula, wanasema nikule biscuit na sturungi.
Mm. Mm.
Akasema hiyo si shida. Na mimi nikamwambia mimi basi mimi sitaki hiyo kazi. Diana akaniambia, akaambia Diana akaambia anipeleke hapo mbele, kuna room nyingine kama ile living room yenu iko hapo.
Mhm. Mhm.
Sasa akaambiwa anipeleke ofisi ndio hii. Kaenda huko mbele, Tukiwa tunatembea nikasikia huyo Mwarabu alikuwa anaitwa Busaga, akamuita Diana, alikuwa anamuita Diana. Mimi nikageuka nyuma kuangalia Diana anaitiwa nini. Kuangalia nilipata Mwarabu anaonyesha Diana anipige tero kila mahali zile pesa. Ule mama si ameenda kusema pesa zimepotea na hakuna pesa zimepotea. We.
I hope hujatoa mahali ulikuwa
Nilitoa asubuhi nikabadilisha. Sababu nilijua hata kwenye naenda sijui kuko aje.
Mhm.
Nikabadilisha.
Mhm.
Nikabadilisha. So nikajua we kumbe Mungu aliniongelesha. Diana akatafuta. Diana akatafuta. Akaambia mama aingie kwa choo aniangalie sasa kila mahali. Akaniangalia, akaniangalia. Sasa yeye alifikiri mimi niko kwa mwezi. Akaambia ametafuta kila mahali, nguo zimemwagwa, hakuna. Huyo mama akaambia umetafuta vizuri, akasema eh. Akasema hakuna. Haya, zikakosekana kabisa. Hapo kwa hiyo room tuko na Diana, meza yake iko pale. Diana akaniambia sasa hawa wako, Diana akaniambia huku umeletwa ndio kubaya. Huku unaona hii kidole yangu? Hii kidole yangu huyo Mwarabu ndiye alinivunja. Imevunjika imeenda hivi side. Nikamuulizaje? Akaniambia huku ukikataa kazi, huku ni kubaya, huyu Mwarabu atakuua ni dakika. Nikamuuliza ai, kwani ni by force?
Mhm.
Akaniambia si unaona ile kamera iko pale? Si unaona imefunikwa na sellotape? Sellotape ya black. Hata akufanye nini hapa, hakuna kitu itachukua. Hakuna mtu atajua. Sasa kwa ofisi
Mhm.
wakatafuta pesa wakakosa. Nikakaa sasa, Diana akaniambia sasa huku ndio kubaya. Akaniambia unaona hiyo kamera iko hapo juu, hata akufanye nini hapa, anapigaga wasichana hata kukuua ni dakika, na hakuna kenye utafanya na hakuna mtu ataona, sababu ofisi zao kamera kila mahali.
Mhm. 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 Mhm.
So yalifunika hiyo.
Mhm. Mhm.
Akaniambia ngoja utajionea, kuna mahali utapelekwa room moja kubwa, wanawake wamejaa huko ndani wenye hawako kazi, utakau atakupiga wewe mwenyewe utakubali kazi. Dereva ule dereva akaingia Bakari, akanikuta akaniambia, "Yeye umekuja," sababu alikuwa ananijua ndiye alinikujia airport.
Mhm. Mhm.
Umekuja yeye umefanya vizuri sana. Akaniambia sasa Lucy, huku kwenye umekuja ndio kubaya zaidi.
Mhm.
Wewe unaona tu ofisi hii ni nyumba tu. Huku ni kubaya zaidi. Hata afadhali ungekaa ufanye kazi.
Zaidi.
Nikamwambia naye Bakari, siwezi fanya kazi hivyo, napelekwa kwa nyumba zingine. Akaniambia ni kweli, si hata sisi tuliwaambia kupelekwa kazi kwa nyumba ingine na hata haulipwi, hiyo si part of your contract.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini afadhali mngeelewana, basi hata upelekwe nyumba ingine. Nikamwambia na hataki, mi siwezi kubali wanitumie hivyo.
Mhm.
Akaniambia haya basi. Akaniambia unaona huko kuna nini, Diana atakupeleka kwa room ingine iko huko, mama amejaa. Unaona huko ukikuja hapa simu unanyang'anywa, hakuna kuongea na familia yako, na hiyo room mnafungiwa ni kama jela. Nafungwa na kifuli, choo iko ndani, bafu iko ndani, chakula mnaletewa mchele na viazi, ndio chakula na mnakula mara moja kwa siku.
Mhm.
Sasa huko kwa hiyo room utakaa hata mwaka haujaiongea na familia yako na hauko kazi, so afadhali kubali fanya kazi. Na akaniambia hapa hata kukufa ni dakika. Nikamwambia Bakari, mi Mungu wangu ni mkubwa. Akaniambia haya, hata hao wenye wako huko wako na Mungu, hata hao wenye wako huko wako na Mungu, wako na Mungu.
Wako na Mungu. Mhm.
Nikamwambia mi wangu ni mkubwa.
Mhm.
Akaniambia hata sisi tunamuomba Mungu. Nikamwambia mimi vile naamini hata mwezi sitakaa hapo.
Mhm.
Akaniambia haya, mimi sina la kukuambia, nilikuwa nataka kukusaidia.
Mhm.
Sasa hiyo Diana akaambiwa anipeleke, akaenda akanifungulia. Nikapata wamama wengi, wasichana Bangladesh, Ugandans, Kenyans, Nigerians.
Kai, wasichana na wana simu.
Wengine wamemaliza contract na wamekataa kurudishwa kwao. Wamekataa kuwarudisha kwao. Kuna mwenye alikuwa Nigeria amemaliza contracts, ameextend na 7 good months, lakini Mwarabu hataki arudi kwao, anataka aishi kwake kama slave. Nikapata Kenyans, Lucy Wairimu, Celestine Mluya, tulikuwa Kenyans kama wanne na Nancy.
Mhm.
Sasa hapo tunajua tumecommunicate sababu tumepata na Kenyans.
Mhm.
Wakaniambia na wewe umekuwaje umekuja hapo hujapigwa? Nikaanza kupigwa na nani? Huyu Mwarabu umempata kwa ofisi ya Busaga hajakuguza. Nikauliza kwa hivyo ni ukweli anapigaga mtu? Wakaniambia unaona wale wamelala pale, ngoja wataamka utawaona. Kuna Mganda alikuwa anaitwa Betty, kuna mwingine tulikuwa tunamuita Maebe na kuna Bangladesh.
Mhm.
Akaniambia utawaona. Kwanza Beti mwisho alikula Disemba. Sasa hii ni Januari. Alipigwa hata amkagi hapo pale yuko. Na akiamka labda ni kwa choo anaenda arudi. Nikamwambia ai, hata nyinyi mko na mchezo. Mtu anaweza pigwa hapa na nyinyi mko hapa na nyinyi mnyamaze. Badala msaidie. Wakaniambia haupigiwi hapa. Huko kwenye umetoka ndio unakuja unaitwa unaenda unapigiwa huko. Si umeona kamera imefunikwa? Huko ndio naenda kupigia. Nikamwambia mimi siwezi kubali anipige. Mimi nitang'ang'ana naye. Haya. Beti akaamka usiku akaenda kwa choo. Kai, uso iko huku. Huu mwingine Mganda Maebe naye mdomo iko huku. Macho iko huku. Alipigwa na huyo Mwarabu. Hata haoni. Na asubuhi ataamshwa aende aoshe ofisi. He, mi nikawaambia, ai, mi siwezi kubali. Kwani aje? Kwani ni by force?
Mhm.
Nikamwambia mi siwezi kubali. Akaniambia haya. Kesho yake asubuhi nikakuja nikaitwa. Wakaniambia sasa umetumaniwa. Mi nikaenda.
Mhm.
Kuenda kafika kwa hiyo ofisi. Mi nilikuwa najua pia mi nimetumaniwa nikapigwe. Nikaenda nikapata ni boss wangu huyo mzee sasa na huyo Mwarabu. Nikaambiwa tuingie kwa gari, wakachukua pasipoti yangu.
Mhm.
Tukaingia kwa gari, kumbe tulikuwa tunaenda polisi.
Mhm.
Kwenda polisi kusign exit. Sababu walisema kama sifanyi kazi kwao nirudi Kenya. Tuka sign exit, wakaandika statement, nikauliza shida ni nini, nikasema, nikarudishwa kwa ofisi. Sasa kwa ofisi tukakaa one week.
Mhm.
Mi sijawahi guzwa.
Mhm. Mungu anakutetea.
Mungu ananitetea, lakini na mimi usiku naomba sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna siku huyu Lucy Wairimu akaitwa, akaenda. Hakujua anaitiwa nini, akaenda. Lucy alikurudi macho iko huku, mdomo iko huku. Kai mpaka nikalia, nikamuuliza Lucy ni nini? Akaniambia ni Abusaga amenipiga na sijui amenipigia nini. Na huyo Lucy alikuwa mpaka ashailala kwa oxygen huko.
Oi. Mhm.
Alikuwa mgonjwa amelala kwa oxygen, so amerudishwa huku sababu hakuna kazi anaweza fanya, ni mgonjwa na wanataka afanye kazi na ni mgonjwa.
Mhm. Mhm.
Sasa mpaka akapigwa. He, nikasema kumbe ni ukweli.
Mhm.
Saizi umeitwa umeenda umepigwa.
Mhm.
He, nikamwambia hapana. Mimi sasa nikakuwa naomba. Naomba. After one week nikamwambia nyinyi, mnajua nyinyi naona hapa ni kama mumeshazoea, mlirelax, mumezoea. Ule na wale wa Bangladesh na si wako na 8 months hapa.
Mhm.
Celestine uko na 3 months, Nancy uko na 2 months, Lucy ndio uko na mwezi moja na wiki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa yani hata mumezoea hata mstuki. Ndatorokea. Wakaniambia haya, wakaona mimi nikaanza kupaka nguo zangu. Nilikuwa nimebeba nguo kidogo nikiendaga huko. Nilikuwa na skin tight zangu kama 6.
Mhm.
Nilikuwa na hizo dira Mwarabu alikuwa amenipatia 3.
Mhm.
Nilikuwa na sweta yangu, nilikuwa na bra zangu 6 na top zangu 6.
Mhm.
Nikazipanga nikapanga, nilikuwa na kiatu pea moja rabas. Nikazipanga, wakaanza sasa nguo unapanga utaenda nazo wapi?
Mhm.
Nikamwambia hakuna nguo yangu nawacha. Naachia nani huku ndani? He, wakaona niko serious usiku. Wakaniambia hata sisi tuache. Hata sisi tunaenda nawe. Nikauliza je, sasa tutatoroka asubuhi sote pamoja mchana tukionekana? Wakaniambia hapana, lazima tukae chini tujue vile tutafanya. Nikamwambia haya, tujueni vile tutafanya. Tulikuwa wasaba, lakini huyu mmoja
Saa hii kuna pahali mnajua ama?
hakuna mali tunajua.
Mm.
Tunajua wapi na huko ni nchi geni.
Ehe.
Na kwa Uarabuni hakuna kutembea mwanamke.
Mhm.
Ukitembea umejifunika kila mahali mpaka uso. Tukakaa, tukafikiria, nikamwambia sasa kenye tutafanya, hatuna njia ya kutoka, labda tubomoe dirisha. Na dirisha ni ya chuma imechomelewa. Diana akiwa kwa rumu yake anatusikia. Sasa tukaelewana tubomoe dirisha, tulikuwa wasaba, lakini mmoja kichwa yake ilikuwa iko mzuri Mganda.
Mhm.
Sasa tuko watu wa 6. Sasa tukapanga kubomoa dirisha, tukaanza kubomoa dirisha, tunainua, tunainua. Na mimi naimba, naeka sauti juu, ndio ni confuse Diana asisikie huku kenye kinaendelea akiwa kwa rumu yake.
Mhm.
Sasa hawa wanang'oa dirisha na mimi huku nimeweka wimbo juu. Naimba. Nikaimba, nikaimba, dirisha ikang'oka. Tukasukuma huyu Lucy mwingine, yeye ndiye alikuwa mnono sana. Tukamsukuma nje. Na mimi nikasukumwa nikiwa wa pili. Hao wengine wakatoka tunavuta na nje. Mmoja akakataa, Mganda anaitwa Beti. Sasa sisi tuko watano tuko nje.
Mhm.
Beti akakataa. Na ule mwingine kichwa yake yenye si mzuri akakataa pia yeye. Basi tukamwambia basi tunaenda, lakini sasa Beti ukijuaje hata wewe uko mahali pazuri. Sisi tukaenda. Kumbe Beti alirudi akatoka akatufuata, tukatoroka.
Mhm.
Tulitembea karibu.
Saa hiyo ni usiku.
30 kilometers mguu usiku. Tumetoroka saa 6 usiku, tulizunguka mpaka saa 8:30 ya usiku, saa 8. Tukazunguka, tukazunguka, tukakutana na Mwarabu mwingine. Sasa hakuna mahali tunaenda, tunazunguka tu. Akatuuliza ni nini, tukamsimamisha, tukamwambia sisi tunatafuta Office of Labor. Ajui Kizungu, akatuuliza Office of Labor ni nini? Sasa hawa wanajua Kiarabu. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Florence Adila, anajua Kiarabu yote, amekaa mwaka. Akamuelezea, akasema yeye ajui Office of Labor, lakini anaweza tusaidia.
Mhm.
Akatu si Waarabu, hawa ni wasichana wa kazi. Wasichana wa kazi wanaitagwa shagala ama kadama.
Mhm. Mhm.
Hawa ni shagala. Akasimamisha gari akatuuliza lesh kadama. Mimi sijui Kiarabu, najua Kiarabu moja mbili.
Mm.
Hawa wakamuelezea, akauliza shida ni nini? Tunatafuta Office of Labor. Office of Labor ajui. Akatuulizaje, nyinyi nyote ni wasichana wa kazi? Eh, mumetoroka kwa nyumba? Hapana, tumetoroka kwa ofisi. Ofisi moja nyinyi nyote? Eh, hiyo ofisi iko na shida. Akatuambia sasa nipigie polisi, wasaidie nipigie polisi. Tukamwambia sisi hatutaki kupigia polisi, si hatutaki. Sasa ndio wana communicate na yeye. Tukakaa chini, nikamwambia sasa aje, hata tukatae, itabidi tukubali tuitiwe polisi.
Eh, polisi.
Hata tuzunguke, tutazunguka, tutazunguka mpaka kuche.
Heri polisi.
Hakuna mahali tunaenda, hakuna mahali tunajua.
Mm.
Heri polisi. Tukamwambia sawa, pigia polisi. 3 minutes polisi walikuwa hapo na gari sita, zikazunguka zikatufunika. He, umoja mdogo Florence kalikuwa kadogo kana mwili ndogo, akaanza kulia. Kamuuliza kwa nini unalia? Akasema mapolisi hawasaidiagi huku. Mi nishaitoroka, niliteseka kwa ile nyumba nilikuwa. Nikatoroka, mapolisi walinirudisha kwa ile ile nyumba. Ambia wewe wacha uoga. Polisi wakakuja wakatuingiza kwa gari, Betty na yeye tena huko alitoroka, akajificha.
Mhm.
Sasa sisi tukawaambia tukiwa watano, kuna mmoja wetu na hatujui kwenye yuko.
Mm. Mm.
Wakasema nyie endeni, tutabaki tukimtafuta. Tukabebwa na hizo gari zingine, moja ikabaki ikitafuta Betty, lakini walimpata. Tukapelekwa kwa building nyingine hapo, tukachukuliwa fingers, kila kitu. Ukiekelea vidole kwa sasa tuka nini polisi, tukapelekwa, tukachukuliwa fingers.
Mhm. Mko pale polisi. Mhm.
Fingers machine inachukua, inatoa details zako zote, ile nchi umetoka, ile ofisi ulitumia. So wakaona, tukachukuliwa fingers zote, tukarudi tukapelekwa kwa building nyingine tena.
Mhm. Mhm.
Tukaingizwa kwa gari tukapelekwa kwa building nyingine tena.
Mhm.
Tukapelekwa huko tena tukachukuliwa vidole sasa, tukaeka sign. Wakanini, sasa hao wenzangu wakaambia sababu wao wamekaa, hao ni safara, watasafirishwa warudishwe nchi zao.
Mhm. Oh. Oh, washamaliza contract.
Hao kulingana na vile wako, ile experience wamenini, hawaezi endelea.
Mhm. Mhm.
Wamebadilishwa manyumba, imeshindikana, wamekaa over one year.
Oh. Uh-huh.
So mimi sababu ni one month na hiyo wiki nimekaa huko kwa ofisi, mi bado naweza pelekwa nyumba ingine.
Mhm. Mhm.
We, kulingana na kile niliona kwa ile ofisi, huyo msichana Florence akaniambia, sababu anasikia Kiarabu, akaniambia inasemekana wewe utabadilishwa nyumba, sisi wengine tutasafiri. Nilimwambia we, ebu mwambie aje, mimi nataka kurudishwa kwetu, sitaki nyumba wala nini, sitaki, sitaki.
Mhm.
Hakuna venye nitaenda kwa nyumba ingine nikiwa kwa hii ofisi, sababu hata wakinipeleka si watanirudisha kwa ile ofisi, hiyo ofisi ndio itanisimamia, sababu ndio inanijua.
Mhm. Mhm.
Hiyo ofisi mimi sitakuwa under hiyo ofisi, nirudishwe kwetu.
Mhm.
Na nimeleta shida sana, wakasema ni sawa. Faili yangu pia wakajaza ni kusafiri.
Mhm.
Sasa wakapigia manager simu huyo Abusaga, akapigiwa simu akaitwa, sababu waliona contacts zake.
Mhm. Mhm.
Akaitwa, tukapatwa mahali pa kulala, tukalala. The following day akaitwa asubuhi akakuja. Sasa tukiwa tumeamka, tumepatiwa breakfast, tulipata wanawake wengi huko, wengine wamekata mwaka hawajailipwa. Sasa wamewekwa huko waitishwe pesa zao ndio warudishwe kwao.
Mhm.
Hey, tukiwa tuna kula breakfast, tukakuja kuitwa na madam fulani. Akatuita akatuambia kujeni. Tukaenda tukakaa mahali kama hapa kuna kiti iko hivi na hivi, na hiyo ni mlango ya hiyo ofisi, ndio mkubwa wa polisi.
Mhm. Mhm.
Tukakaa hapo. Tukiwa tumekaa hapa na huyu msichana Florence Adila na kina Celestine wamekaa pande ile na Betty na Lucy.
Mhm.
Wakatuambia, tukaona Celestine wametuambia Abusaga. Wacha Florence asikie Abusaga, wacha alie. Akalia.
Akalia. Mimi unajua sija experience bado vita yoyote kwanza.
Eh. Eh.
Bado sijapigwa.
Anakumbuka ile ya kuchapwa.
Akalia, nikamuuliza Florence, ni nini unalia? Florence akaniambia, aki nyinyi hamjui Abusaga ameitwa, tunarudishwa kwa ile ofisi. Abusaga atatuua. Hawa ndio wanamjua. Wako na experience.
Mm.
Mimi sijui, lakini niliona watu wamepigwa.
Mhm.
Lakini mimi sijaguzwa bado.
Mm.
Nikamuuliza, ai Florence ni nini? Akaniambia mimi Abusaga kuna siku alinishika hii kitu wanafungaga nayo hapa, kitambaa yao ni ngumu, mzito kabisa. Alinishika akaninyonga nayo, akaninua juu hivi, akaniachilia chini pa, akarudi akanikanyaga shingo na kiatu hivi akanifinya, macho zikaruka juu.
Nyonga. Cha.
So mimi nikajua mimi nimekufa. Niliomba maombi yangu ya mwisho nikiwa hapo.
Mhm.
Kabla niachilie hapo, hewa zilikuwa zimepotea, nilikuwa nimezimia. So mimi najua hii ni kifo, hata afadhali sasa tungetoroka. Tungetoroka. Nikamuuliza sasa tutafanya nini? Wacha uoga.
Mhm.
Tukaitwa hapo kwa ofisi moja moja, tunaambiwa tuweke sign. Akasign. Kwanza tukauliza tunaweka sign ya nini? Tukaambiwa tuweke sign turudishwe, kila mtu arudishwe nchi yao. Akamaliza. Abusaga akaambiwa arudi. Nikashindwa aje nasema Abusaga mot. Na sijui mot ni kusema nini. Abusaga ndio jina ya huyo mtu.
Mhm. Mhm.
Sasa mot nikaulizaje Florence, sijui Celestine, mot ni kusema nini? Akaniambia mot ni kuuliwa. He, nikasema nami nikaanza kulia. Tukalia, tukalia, tukalala chini
Yaani kuga nĩ mũragani.
hau akiri gukua. Na wamuona ũrĩa ena hasira arakũra maitho.
Mhm.
Mimi mpaka tuligombana naye hapo kwa ofisi, nikamtupia mikono nikamwambia usiniletee.
Mhm.
Akiniuliza naongea nini na mimi ni mgeni.
Mhm.
Nikamwambia usiniletee, wachana nami, wachana na mimi.
Mhm. Mhm.
Akaning'olea macho hivyo akaniambia Lucy wewe umekufa.
Mhm.
He, na nigigiria mai. No ngicoka ngiuga atĩ Ngai wakwa ni munene.
Mungu ni mkubwa hakika.
Mungu wangu ni mkubwa.
Mhm.
Mungu wangu ni mkubwa.
Eh.
Sasa ikakuwa lazima tutarudi kule.
Mhm.
Tukarudi kule. Kurudi kule kufikishwa hivi, Abusaga alichukua gari akaenda kwake.
Amewaacha.
Akatuacha.
Mhm.
Akaenda kwake, sisi tukaingizwa kwa room.
Mhm.
Kuingizwa kwa room, sasa kuna huyu msana wa ofisi akakuja akaanza kutusomea kitu na sisi tuko na stress.
Kwa nini mlitoroka?
Mmetoroka sasa, mumerudishwa hapa. Mmefanya kazi ya bure. Sasa hapa ndio mtakufa, hata chakula mtapewa. Kwanza nimeambiwa hata chakula nisiwapatie. He, sisi tuko na stress. Tumerudishwa huku hatujui mtu atatufanya nini.
Mhm.
Kuna msichana alidungwa na makasi Bangladesh, huyo Abusaga, ya shingo. Akaanguka chini.
Mhm.
Kafikiria amefaint, kumbe alikufa.
Mhm.
Akasema achukuliwe, aende, akaambia madereva wamchukue, wamkatakate, wamweke kwa gunia akamtupe kama takataka. So kukufa ni real, hapo utakufa.
Mhm. Mhm.
Sasa tukataka kupiga huyu msichana, tukamshika tunataka akakimbia. Akaita driver moja wa ofisi alikuwa anaitwa nani? Sijui Abdul nani. Alikuwa na Kamwarabu lakini alikuwa Southern Sudan.
Mhm.
Akakuja akatuuliza kwa nini tunataka kupiga Diana. Tukamwambia kwa nini anatuambia hata tupatie chakula.
Mhm.
Alafu anatusomea na tutukana. Akituambia sasa ndio tutaona moto, hata ameambia asitupatie chakula. Kwa nini anatusomea? Tutampiga. Nani mama mmoja alikuwa amekuja sasa ameletwa ni mgeni hajakaa sana, anaitwa Florence pia yeye.
Mhm. Mhm.
Sara zangu mimi sina hata shilingi. Na niko on my periods, sina hata pesa ya kununua pad. So mnipatie hata 100 nituma. Akacheka akamuuliza, ati unasema huna pesa? Ask Lucy, she has dollars, she will give you. Nikastuka nikashindwaje? Dollars? Huyu amejuaje niko na pesa? Vile nilifikaga tukakuwa friends na hawa Wakenya wenzangu niliwaambia. Na nikawaambia kwenye pesa nilikuwa nimefi.
Ah.
Lakini sasa vile tumeingia hapa nimezitoa nikaziweka nini kwa nguo zangu. So vile alitaja Lucy akaniambia, he, kumeharibika. Celestine alikuseti. Kuna pe? Nikamuulizaje Abdubakar, alikuwa anaitwa Abdubakar. Abdubakar, umesema niko na dollars. Did you give me any money?
Mhm.
Which money are you talking about? Did you give me any money? Akacheka akaniambia, Lucy, you have money, you have dollars. Nikamwambia we, wacha mchezo. Akatoka. Akaambia Sarah, ask Lucy, she will give you.
Ningezirudisha kwa haraka.
Akatoka. Akatoka. Si mimi nikajua kimeuma.
Mm.
Hiyo siku sikulala.
Celestine aliniseti sababu alijua yeye anasafiri, tiketi zishakatwa mbili za watu wawili, yeye na Florence kale ka Uganda.
Mhm. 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 Mhm.
So ashaniseti sababu alikuwa anataka ati mimi nimpatie hizo pesa akuje, akishakuja Kenya apigie sistangu simu akiwa airport azikuji. Unaweza patia mtu pesa na umjui, mmekutania huko.
Mhm.
Si ataenda na pesa zako?
Mhm.
Huwezi mtrust.
Ataenda.
So mimi nikakataa. So aliniseti.
Mhm. Mhm.
So mi usiku nikafikiria watu wote wamelala. Kuna kona tulikuwa tunajificha CCTV haikuchukui.
Mhm. Mhm.
Nikafikiria, nikafikiria, nikashindwa pesa zangu sasa hizi zimeenda.
Mhm.
Na mimi nasafiri. Nilikuja na wakauliza Lucy ni nani?
Mhm.
After kutoroka, mimi niliambia huyu Lucy tulibaki naye. Celestine alitoroka, alisafirishwa ye na Florence.
Mhm. Mhm.
Kusafirishwa kukaa 3 days, mimi niko na sisi hatusafirishwi.
Mhm.
Nikaambiaje huyu Lucy, hao watu nimewapatia 3 days. Ikienda sana 1 week. Kama watakuwa hawajatusafirisha, mi nitatoroka. Nitapitia ile dirisha nitatoroka tena. Hapa miskai. Niko na stress za mtoto wa. Kumbe Diana alitusikia akiwa kwa ofisi.
Mhm.
Akaenda kwa ofisi akiwa kwa room yake. Akaenda kwa ofisi akasema, mimi nimesema nimewapatia 3 days.
Mhm.
Kama sivyo watakuwa hawajatusafirisha, mimi natoroka tena. Na insight wengine kutoroka. Na ni kweli Nigeria mwingine alikuja anaitwa Esther, nikamwambia njia mzuri ni kutoroka ndio utasaidia.
Mhm. Mhm.
Sababu yeye amemaliza 2 years 9 months. Hawataki kumrudisha kwao.
Mhm.
Boss wake alikufaga, ule mama alikuwa amemwandika.
Mhm.
Sasa ni baba na vijana wake na wasichana.
Mhm.
Hawataki kumrudisha kwao. Nikamwambia toroka ndio utasafiri. Nikaambia Sara, toroka.
Mhm.
So walitoroka, nilionyesha njia wakatoroka.
Mhm.
So ikasemekana mimi na insight wengi mpaka wenye wanakuja.
Mhm.
Mimi nilikuwa nataka tu kuwasaidia.
Mhm.
So ikasemekana mimi na insight wengine. So vile ofisi waliambiwa hivyo, walienda wakakata tiketi yangu.
Mhm.
Kata tiketi, wakakuja usiku, Bakari akakuja usiku. Akasema Lucy, akaitania pale kwa dirisha. Kuna ndoo tulikuwa tunakanyaga, tunasimama tunachungulia hii, tunaona watu.
Mhm.
Akaitana Lucy, sasa si tuko Lucy wawili, mimi nikakimbia nikakanyaga ile ndoo nikasimama. Nikamwambia sema, na yeye Lucy mwingine akanifuata. Wewe ndio Lucy Waithera? Eh, mimi ndio Lucy Waithera. Haya, unasafiri tarehe 5. Tiketi yako ndio hii. Nikamwambia sawa. Sasa ule Abdubakar vile alikuja akasema niko na pesa, nikaambiwa na Lucy Celestine alikuseti, nikajua nasafiri sasa ndanyang'anywa pesa. Na leo ni Monday, naenda Corona Thursday tarehe 4 ndio nimeambiwa Friday nisafiri.
Mhm.
So pesa yangu nitanyang'anywa ikifika ni Friday. Mimi nilikaa usiku saa 8 nikafikiria watu wote wamelala. Nilichukua chupa yangu ya Vaseline, mkebe ya Vaseline, nikaenda kwa kitchen nikachukua karatasi ya nylon, nikakuja nikajificha kwa ile kona CCTV haikuchukui, nikatoa Vaseline yote nikamwaga. Nikafunga zile pesa na karatasi ya nylon, nikaeka ndani ya mkebe, nikafunika na Vaseline na nikafunika. Nikaeka hapo nikasema sasa we Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie. Mm.
Wakijua ziko hapo, ndajua wako na akili.
Mhm.
Tarehe 5 ikafika. Nishaenda Corona Thursday, tarehe 5 Friday ikafika.
Mhm. Mhm.
Kuenda kwa ofisi ndio nipatiwe makaratasi zangu, ticket, passport yangu, niingizwe kwa gari nipelekwe airport.
Mhm. Mhm.
Wakamwaga manguo tena. Wakamwaga, wakatafuta, wakitafuta zile pesa, wakatafuta mpaka vile waliambiwa, hawakupata. Wakashindwa tena ziko wapi. Waambia si niliwaambia mimi sina pesa, mwenye aliambiwa alidanganya. Wakazitafuta wakazikosa, wakaniachilia nikaenda. Kufika airport, kufika saa 9:30 za usiku. Nikiwa nazunguka huko natafuta penye nitachange hizi pesa, ndio kuna mtu aliniambia change into dollars, ndio ukifika Kenya ubadilishe. Nikiwa airport nazunguka tuko pande ya juu, nikaambiwa kubadilisha ni pande ya chini. Nikateremka stairs, nikiteremka huko chini ni kwa entrance wenye wanaingia, juu ni exit.
Mhm.
So nikakutana na ule Bakari driver. Akaniona akaniuliza, wewe kwa nini unatangatanga huku? Nikamuuliza, Bakari, kwa nini? Akaniambia, si wewe ni kusafiri unasafiri. Rudi juu uende ungoje usafiri, huku utashikwa. Nikamuuliza nashikiwa nini? Akaniambia, nikamwambia mimi natafuta mahali nitabadilisha pesa. Akaniuliza, kwani uko na pesa? Si ulisema huna pesa? Nikamwambia wewe wachana na mimi. Wachana na mimi, wachana na mimi. Nikakuja nikabadilisha. Akaniambia ni sawa wewe enda. Nikaenda nikabadilisha hizo pesa.
Hata kuset.
Hata nisetaje na niko airport already.
Oh, yeah.
Wale waezi kuja kabla wafike 9 hours nishapanda ndege.
Mhm.
Masaa ndege ishafika.
Mhm.
Akakosa la kufanya, akaniambia haya ni pale ndo badilishe pale.
Nikaenda nikabadilisha, masaa ya ndege ikafika, mimi nikarudi Kenya.
Amen.
Lakini nilipitia mambo mzito sana Saudia.
Mhm.
Niliona mtu akiuliwa huyo Bangladesh, niliona watu wakipigwa.
Mhm. Mhm.
Yaani Mungu ndiye alinirudisha Kenya.
Mhm. Sure.
Kurudi Kenya tena kufika hivi, mamangu sasa kuona sina pesa, sababu ile pesa ilikuwa kidogo na nimeshaitumia mpaka ndio nimekata taksi kukuja huku nini kwetu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikakuja mtoto wangu kuona sasa sina pesa, alinifukuza tena.
Mhm. Ah.
Kunifukuza tena tena, nikarudi kwa veranda, kwa corridor tena nikalala hapo tu.
Mhm.
Sasa nimerudi, ile mattress yangu nilikuwa nayo, nilipata kazini yangu mwingine mlevi ameuza.
Ah.
Kuiuza, sasa sina mattress, nimefukuzwa. Sasa ni nguo zangu nimefunga na shuka mbili, nguo zangu na za mtoto.
Mhm. Mhm.
Nikazika hapo kwa veranda, sasa ndio nalali. Nikamwambia mtoto wangu, wewe jifanye mjinga, unakaa huko, ukifika masaa kulala wewe unalala kwa hapa kwa hizi nguo hatuwezi lala wawili, sababu nalala juu ya hizo nguo, sina mattress.
Mhm. Mhm.
Nikalala hapo. Sasa kuna siku sister yangu alikosana na mzee wake. Kwa sana sister yangu si alikuja na watoto wake.
Mhm.
Mtoto wangu mimi nikiwa nimelala hapo kwa veranda usiku, akakuja akaniamsha, mama, mama, mama. Nikamuuliza nini Elvis? Sio ndio ulale, kwa nini unanisumbua na hapa hatuwezi toshea?
Mhm.
Akaniambia mama, mimi nimefukuzwa. Nikamuuliza kwa nini?
Oh, yeah.
Akaniambia mama Nasra amekuja na kina Nasra wameambiwa ndio watalala huko, mimi nimeambiwa nitoke niende nilale na mamangu hapo kwa veranda.
Mtu.
Nikamuuliza Gai, sasa hapa tutalalaje tukiwa wawili? Tuwezi toshea.
Mhm.
Nikamwambia ni sawa, haina shida. Nikamwambia wewe lala, mimi nitakaa chini.
Mhm. Mhm.
Nikamwekelea hapo juu hizo manguo akalala, nikamfunika. Mimi nikalala nimekaa chini.
Mhm. Mhm.
Nikakaa hapo 2 months, hapo nililala 2 months. Mungu akanifungulia njia, nikapata nyumba 4500 pamoja na stima.
Mhm. Mhm.
Mwenyewe hakuniitisha deposit. Nikakaa, nimekaa mwaka.
Mhm.
Nikakaa hapo, nikang'ang'ana, nalipa, nalemewa, nalipa, nalemewa, lakini ananielewa. Sasa dakika mwisho aliniambia nitoke, sababu nashindwa kuclear pesa yake.
Mhm.
Akaniambia nitoke, ye hizo pesa zake zinakuwa za dawa.
Mhm. Wa.
Huyo mama anakuwa ushago Murang'a, msichana wake ndiye amenipatia nyumba, so mimi mtumie pesa na simu. Akaniambia nitoke, sababu sasa nashindwa hata kuclear pesa yake.
Mhm. Mhm. Mhm.
So ikafika mahali nikashindwaje, sasa tena nifanye nini?
Mhm.
Mimi nikafikiria kazi ni mbaya, nikasemaje, mimi naweza rudi Uarabuni tena. Lakini nataka kuanza process, niko na ile uoga sababu ile mambo nilipitia.
Yale uliona.
Unaona?
Mm.
Lakini naangalia nasemaje, nyumba ikifungwa mimi tena ndalala kwa corridor.
Mm.
So mimi nikang'ang'ana, sababu pia process ya kwenda saizi shindano hizo mpaka udungwe ni process.
Mhm.
Nikiendelea tu kuuza uji yangu, Mungu alinisaidia nikapata 6,000.
Mm. Mhm.
Nikamtumia hiyo 6,000 nikamwambia, si unajua ilikuwa 10,000. Sasa tena imeingia mwezi mwingine imeji-add zimekuwa 14,000 plus stima.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa nikalipa stima ikakuwa 14,000, nikamtumia 6,000 ikabaki 8,000.
Mhm. Mhm.
Akaniambia hata kama umenitumia hii pesa yangu hauwezi kufikia kuimaliza, inakushinda.
Mhm.
We toka tu, either utafute nyumba ingine ya bei rahisi ama utoke nipatie mtu mwingine Sasa hapo ndio nikakuwa na stress, lakini nilimpatia 6,000.
Inakushinda. Mm. Mm. Nyumba. Mm.
Nikajua kabla afike kwambia msichana wake anitolee vitu nje, Mungu atakuwa amefanya. Lakini ikishindikana nitaenda.
Ukweli. Mm. Okay, kwa wakati huu sasa unafanya nini?
Nauza tu hiyo uji, nang'ang'ana tu nayo.
Unang'ang'ana tu na uji. Okay, mtazamaji wetu wa Overcomer TV, umesikia stori yote ya Lucy, yale yote amepitia, na kwa wakati huu bado hajasettle. Maisha yake bado hajasettle, bado anapitia kwa hali ngumu na kwa mambo magumu. Ako na mtoto kule alienda akateseka mpaka akarudi Kenya, akarudi bila pesa, kwa sababu kwenda pahali pale na pakuwe pazuri ni Mungu tu huongoza mtu, na katika hali zote hakuna mwenye ujua kesho. Okay, unaweza kuwa uko hapo na maybe unaweza shikilia Lucy kwa njia tofauti. Ni vizuri tu uwasiliane na yeye na umtafute, na katika ile njia Mungu atakubariki na atakutenda mema. Haya, Lucy, tungetaka kujua wewe, ungetaka mtazamaji ama mtu mwenye ako pale akiguzwa, ungetaka ile msaada aina gani?
Mimi usaidizi naweza taka, sababu niko na mtoto. Mimi nikapata kazi, mi biashara najua.
Mhm.
Mi hata nikapata hata kazi ama hata mtu ataniekea kazi.
Mhm.
Niko na passion, napenda kazi ya Chakula kupika hoteli, nikapata pesa niweke kazi, hata kama ni hoteli naweza settle na naweza za kujipanga, ama mtu mwenyewe yuko na kazi anaweza nipatia, naweza fanya, bora niweze ku make nini mtoto wangu, kulea mtoto wangu.
Mhm. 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 Mtoto wako ako na miaka ngapi?
Ako na miaka 12 kijana.
Na sasa hapo pahali umefika, ule baba mtoto ushawahi muona tena?
Hatujai communicate,
Hata kukutana, hata kujua mtoto anaendelea aje?
hata hatakagi kusikia mambo ya hata wakati tulichomekewaga nilimpigia simu akakataa kushika.
Okay.
Nikamtumia message nikamwambia tumechomekewa, hatuna chochote, hata nguo, hata kama unaweza letea mtoto nguo basi mnunulie nguo, hata si mimi.
Mhm.
Hakureply, hata hajaipiga.
Lakini mahali pale ukitoka Saudi, wewe ulikuja na passport yako vizuri,
Nilikuja na passport yangu, niko na passport
uko hivyo, yako haina shida yoyote.
yangu iko sawa.
Okay. Okay, mtazamaji wetu pale, umesikia story ya Lucy na maybe unaweza guzwa na Mungu msaidie kwa njia tofauti. Lucy atapeana namba yake, tutaiweka pale kwa screen. Tunarudishia Rose akiwa upande wa US, CEO wetu wa hii channel. Tunampa shukrani, apokee shukrani zetu kwa hii platform. Hii platform imesaidia wengi na nina uhakika hata Lucy atasaidika mahali hapa. Lucy, ubarikiwe, Mungu akutende mema ukiwa upande wa US. Mungu abariki kazi ya mkono yako pahali popote ukiwa kwa kazi zako, Mungu akuongoze na akutende mema na akufunike na akufiche kwa mabawa yake kwa kazi nzuri unayofanya, kuinua wengi walio chini, kuinua wengi waliofika mwisho. Mungu akubariki na akutende mema. Lucy, karibu peane contact namba zako mahali pale, ili yeyote anaweza kuwa na msaada yoyote atakupata na akusaidie.
Kwa jina naitwa Lucy Waithera Keiro, namba yangu ni 0701 968757, 0701 96 87 57. Hiyo ndio namba yangu, ukinipigia nayo utanipata.
Okay, mbarikiwe na Mungu awatende.